Hi, hello, hello, how are you doing? I'm not gonna say welcome. Kuna mtu amenichekesha katumia video juzi kwamba eti watu wanaoenda live wanasemaga hello, welcome, na ngoja mjoin. So I'm not gonna say anything. I'm just gonna dance to the music in the background. Hey, what's up, my people? How you guys doing? Welcome, welcome, welcome. How's everybody? Well, nataka kwenda live na kaka yangu EBM. Hello, hello, hello. Welcome, welcome, welcome. Thank you for joining. Thank you, thank you, thank you. Najua right now in Tanzania ni saa, I think asubuhi. And over here is where I'm at, North Pacific Northwest. Saizi I think ni saa ngapi? Jesus. What time is it? Let me see. Oh, saa 3 usiku. Oh my gosh. Oh, there goes my brother. So I'm going to go live with my brother EBM. Brother, I'm sending you a request. Man, this guy akona madini like nobody's business. Like, wow. And my brother.
Mambo vipi?
Welcome. Mambo poa. Karibu.
Asante sana.
Asante. Yani, thank you first of all for your time to join. Man, nimejifunza vitu kutoka kwako hatari. Nimejua kwamba sijui.
Hamna wewe.
No, nimejua sijui. Kweli nimejua sijui. You know?
Hamna.
Really, seriously. Like, I know watu hawajui naongelea nini, but man, yani umeni enlighten mpaka it's like, I was like, you know what? You know, let's chit chat so that everybody can participate kwenye our conversations.
Maisha yanaendaje kwanza huko kwako?
Maisha yanaenda vizuri. As you see, mimi kwangu ilikuwa saa 3. Najua kwako itakuwa saa ngapi? Saa 5, si ndio? Hivi unalaga saa ngapi
Most of the time saa 8.
usiku?
I mean, it depends. Kwa mfano kama leo, kwa sababu sina meeting asubuhi sana, kwa hiyo naweza nikalala most likely at saa no more time for me to sleep.
Okay.
Yeah.
Saa 7 usiku. Na unaamka saa ngapi?
Kuna siku zingine kwa sababu siku zingine naweza nikalala hata saa 10 usiku, naamka saa 12:30 kwa sababu watoto wanafanya summer school, kwa hiyo kuwaandaa watoto waende shule, alafu nafanya kazi baadhi ya masaa, narudi kulala mchana, alafu na jioni, kwa sababu kazi yangu iko very flexible, kwa sababu tunafanya nyumbani.
Right. Ah, unafanya majumbani. Well, hiyo privilege kwangu imeshaisha. Kwa hiyo sasa hivi inabidi niwe naamka mapema kwenda kazini. Unfortunately for me.
Yeah, sisi mpaka mwakani.
Yani unajua when nilipopata hizi information nilikuwa very stressed out, lakini unajua ni the other day nimeshukuru kwa sababu for some reason imenifanya natoka nyumbani and akili yangu kidogo inachangamka. Unajua unaweza kuwa isolated huko nyumbani, yeah, it's comfortable, lakini ukajikuta kwamba yani ni kama vile nimezubaa.
Exactly.
So going out is good.
Yeah.
Uko sehemu gani? Midwest.
Mimi hapa nipo katikati ya Marekani, niko Missouri.
Missouri.
Sasa sometimes kwenye video nasema natokea Kansas au Missouri, au vyote viko hapo hapo.
Nice. Right. Okay.
Yeah.
Yani kwa hiyo mko kama kwenye boda hivi.
Tuko kwenye border kwa sababu nilikuwa nakaa California, nilivyohamia huku nilikuwa nakaa Kansas. Then nilivyonunua nyumba nikahamia Missouri.
Okay.
Sababu Missouri ni tofauti na Kansas.
Okay.
Lakini distance ya kutoka nyumbani Missouri kwenda Kansas, ofisi iko sina kazi ipo katika border, yani kwamba building iko Kansas, parking lot iko Missouri.
Right. Really?
Yeah. Kwa hiyo driving ni almost the same, 20, I mean almost 25 miles, so with the traffic it depends, 30 to 40 minutes.
That's not bad.
Yeah.
That's not bad. Lakini kwa mji mdogo kama wewe unaona kama hiyo ni it's a long drive. Unajua kwa mji kama Texas that's normal because yeah.
Yeah. Tatizo kuna sehemu moja ukifika, kuna sehemu moja ndio huwa kuna traffic, lakini kutokea kunapokaa, yani mimi nimetoka kidogo nimeenda nje ya mji, nataka maisha kijijini.
Okay. No, actually mimi napenda hiyo life ya kukaa sehemu kama hiyo, like mbali na mji. I find it ili kwamba kuna utulivu kuliko kukaa mjini na makelele na zile fujo. The only thing ambacho huwa sipendi ni ile kwenda kazini. I don't like to waste time kwenye traffic. Especially kukaa kwenye mji ambao uko busy ama unaenda na traffic and not against traffic.
Ndio maana we enjoy to stay from home. My traffic is ni 15 seconds kutoka living room kuja ofisini kwangu hapa.
Yeah. Right. Oh my God. Yani, man, yani usinikumbushe, nimeenjoy sana hiyo maisha.
So my brother, yani like the way tumeconnect, niliingia kwenye live yako moja na Samira. Hey guys, follow Mira. When I nilikaa siku ile nikaangalia, ulikuwa unazungumzia opportunities za watu kutoka nje ya Australia, kutoka nje ya nchi, kufanya kazi ama kwenda shule, and ukasema kwamba hizo opportunities zipo, lakini ni ile tu watu kupata zile information. Sasa nikaingia nikakufuata, nikaingia kwenye page yako nikakufollow, alafu nikakuta kuna link ya YouTube umeweka. I say nilikuta information nyingi mno, yani mpaka nikasema hizi information ziko hapa, lakini watu hawajui, yani I don't know if hawajui ama hazijawafikia.
Kiburi.
Like kiburi. Hebu nielezee unaposema kiburi, what do you mean?
Kiburi kwa sababu gani? Mimi najichukulia wakati natafuta opportunities. Unapotaka kufanya kitu fulani, lazima utafute pages, iwe ni Instagram, Twitter, YouTube, vitabu vya watu ambao add value kwenye kile kitu unachokitaka. Wanafunzi, mfano uko Tanzania mwaka wa tatu unataka kwenda unajua sasa nikimaliza naenda kutafuta ajira. Who do you follow on Instagram? Where do you comment? Je, kucomment kwa mwanamuziki it's okay na kwa follow wenyewe it's okay, lakini in end, umewafollow watu wangapi wanaozungumzia masuala ya scholarship?
Right.
Umefollow watu wangapi wanaopost blogs za kazi?
Right.
Umefollow watu wangapi wanaozungumza masuala mazima ya kuandika good resume, CV?
Right.
Kwa watu wale watu obviously you don't look for job.
Right.
Unaona?
Yeah.
Mimi nimetafuta scholarships kabla Facebook haijaanza, kabla Instagram haijaanza. Back in the day unaenda kwenye internet cafe, kuna MySpace, kuna unachat na mtu kutumia high five, ndio unachat na watu kipindi hicho.
Yeah.
Lakini tuweza kutoboa. Sasa hivi information zote zipo. Google yenyewe ndio imezaliwa kipindi hicho. Kwa hiyo sasa mimi nashangaa mtu unasema bwana mimi natafuta kazi. Alafu na GPA yako nzuri unamlaumu rais kwamba hajakupa kazi. Sio jukumu la rais kukupa kazi. Sababu kubwa ya kupata elimu wewe ni kuweza kusolve matatizo in a very educative complex way. Hiyo ndio sababu kubwa ya elimu. Sasa unafanyaje hapo?
Right.
Anza kuconnect na watu wenye hizi information. Unakuta mtu yuko pale, yuko chuo kikuu, hajawahi kumsikia EBM Scholars ni nani au Makulo ni nani.
Yeah.
Sasa wewe ni mwanafunzi gani? Kwa sababu mimi ukitafuta any, utafute scholarship, uandike kwamba scholarship or jobs overseas whatever, no matter what, Google itakuleta kwangu. Maana yake huja search hivyo vitu. Wewe unamsearch Mama Dangote. Wewe unaenda kumsearch nani? Unaenda kumsearch nani Lulu Diva. They're okay. It's okay to have entertainment. Hata mimi baadhi ya wenyewe na follow. Lakini unachukua mambo ya entertainment, lakini what is your primary role?
Right. Right.
Good job, good education, au kwa mfano ni kutafuta kama ni kazi nje zipo. Ukienda kwenye
Ama opportunities za kibiashara.
website ya UN ina kazi, unaweza ukapply kutoka Tanzania kuja kufanya kazi New York, ukaapply Tanzania kwenda kama international expert.
Yeah.
Tatizo maisha kama expert lazima ni mzungu. The mist.
That's the mentality we have. Kabla tujaenda, before we go any further, nikuulize wewe ulikujaje hapa? Hebu, kwa sababu unajua that's a story like I like to ask a lot of people, how did you come here?
Yeah.
Kwa sababu kila mtu, yani kila mtu ana story, ana like an immigrant story.
Yes.
How did you, wewe ulikuja kuja vipi hapa?
From shit to Trump. This is the main.
Inaitwaje? From nini?
From shit to Trumpland.
From shithole to Trump. Oh yeah, aliita shithole. From shithole to Trumpland.
Ngoja nikusomee background ya back cover kwanza kabla sija ina kwamba there is no perfect family.
Nisomee. Okay.
We have no perfect parents. We are not perfect. Do not get married to a perfect person. Never do we have perfect children.
Right.
We complain about each other.
Right.
We are disappointed by one another. Therefore, there is no healthy marriage or healthy family without the exercise of forgiveness. That's the quotation from Pope Francis. And I continue from there. Therefore, we don't have the perfect country as we don't have the perfect family. All countries have their own disappointments, stresses, and frustrations. It doesn't matter which country on earth you live, whether be the United States, be it Canada, Tanzania, Kenya, Norway, China, Sweden, DRC, there are good and bad sides.
Right.
We all have respect of shitholes.
Absolutely.
We are all from shitholes. I moved from one shithole to another shithole.
Another shithole.
From Tanzania to the United States of America. Kwa maana yangu ni kwamba sitaki kuweka ile perception ya watu kwanza wajue kabisa kwamba kwenda nchi fulani that is the only way kusatisfy maisha yako. Kwamba Marekani, hata kama ukiona ile Las Vegas inapokuwa ni nzuri mchana, nenda Las Vegas uangalie usiku inapokuwa nzuri, nenda mchana utafikiri uko Afghanistan.
Of course.
Unaona? Nenda Manhattan utaona pale kuna panya wakubwa, panya buku.
Yeah. Ambao hujawahi kuona Tanzania
Lakini hatupigi zile picha. Kwa hiyo my story kidogo kuja kama kuja mimi kuja kwa education. Nilipata scholarship ya kuja kufundisha Kiswahili na utamaduni wa Tanzania hapa Marekani, ambao ni scholarship kwa mwaka mmoja, non renewable. Lakini kwa sababu mimi kuja Marekani, huwa naambia tusikuja kwa bahati mbaya. Nasema kwa nini? Sasa nilipomaliza program then nika apply vyuo 25. Nikapata program nyingine ya kwenda kufanya masters, ndio maana nikahamia California, ambayo nikafanya University of San Diego.
Sasa uli apply hizo scholar, kwanza uli apply hiyo scholarship ukiwa Tanzania, si ndio?
Yes. Scholarship ya kwanza ya kuja, ile ya kwanza kuja ni kutoka Tanzania.
Na ulijuaje? Wewe ulijuaje?
Lakini
How did you, like, where did you apply? How did you know?
okay. Mimi wakati niko second year, kwanza niko first year, mimi kwanza katika familia yetu ni mtu wa 11 out of 13 children. Sisi ni typical academic family, academia, kwamba kusoma utafika kama umetumwa na kijiji sijui. Unaona? Kwa hiyo nyumbani watu wenye kwa PhD watu kama watano sita ni cha kawaida, masters ni cha, that's normal. Wakati mimi kwanza first year, kwanza kabla sijaenda kwa apply first year, sababu nimeweza first year mwaka 2005. Mwaka 2004 ndio niliingia kwenye ulimwengu wa internet wa kuweza kucreate email yangu ya kwanza. Lakini dream ya kwenda nje sikuipata kipindi hicho. Nilipata mwaka 1994 95 wakati ni mwanafunzi la 5 na darasa la 6 shule ya msingi Kigoma, kwamba mimi nitaenda Marekani, nitaoa Marekani, nitakula Marekani, nitafia Marekani. Lakini kila mtu anasema kwamba bwana, how can you do that? Hamna internet, unajuana na nani? Wewe ni mtoto wa familia ya kawaida. Kwa mimi njia nilikuwa najua ya kuja Marekani, yes, kuna njia zinginezo ambayo nilikuwa najua naweza kuicontrol, ilikuwa ni njia I have a full destiny, kwa sababu najua nikifaulu, nikaandika resume vizuri, nikifanya inavyotakiwa, I have control. Yes, kuna green card lottery, lakini ni lottery. Yes, hii hapa kuna vitu vya namna hii hapa.
Right.
Hiyo tuanze kwanza pale. Sasa kwa hiyo mimi tayari wakati nakuwa nilikuwa naangalia opportunities. Kwa mfano nne nilipata opportunity ya kwenda Canada. Lakini nilichelewa kupata passport kwa sababu passport za Tanzania mwaka 2004 zilibadilishwa toka kuna yule jamaa mmoja alikuwa anaandika kwa mkono passport ambayo ni za miaka 10, baada ya miaka 5 kwa miaka 10.
Right. Right.
Kwa compare hicho kwa walinisumbua kupata passport kwa sababu nilikuwa nimefuga nywele, nilikuwa na afro moja matata kama mpiga muziki. Wakaniambia ninyoe nywele, nikakataa. Kwa hiyo ile ilichelewesha kupata passport. Kwa hiyo ile opportunity ikachelewa. Kwa hiyo 2005 nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Boom la kwanza la chuo. Kipindi hicho TTCL kwa ameanzisha hizi broadband, zile internet broadband. Kwa boom langu la chuo. Broadband. Kwa mimi nilikuwa na internet chumbani kwangu mwaka 2005.
Right.
Kwa sababu ya nini? Kutafuta opportunities.
Right.
2006 ile kwenda 2006 kwenda 2007 nikafungua blog yangu. Kwa mimi nimefungua scholarship blog mwaka 2006 kwenda 2007.
Right.
Kwa nini nilifungua ile pale? Kwa sababu tayari nilikuwa na njia kwenda nje, lakini najua ni njia ya shule. Lakini njia nyingi sana za Marekani, nilikuwa najua njia nyingi sana za Ulaya.
Right.
Sababu kaka yangu kwenda kusoma Norway. Kwa hiyo nikajua sana. Baadaye nikaja kununua mambo ya Uholanzi. Kwa hiyo nikaanzisha, nikana na information na print na hapa washikaji wanasema wewe mzushi kama ni kweli mbona uko hapa? Kwa hiyo sababu unaona.
Nikasema ngoja ni blog basi.
Ah,
Blog itaweza kuwasaidia watu wengineo ambao labda wanijue wataniamini.
right.
Kwa hiyo nikaanza kufanya blog. So wakati niko tunaenda mwaka wa tatu ule pale. Unaona? Ikatokea fursa moja ya kufundisha Kiswahili ile pale. Tukaenda ubalozini, tukaenda ubalozini zaidi ya 300. Walivyoitangaza ile pale. Niliwaambia watu wakitaka mtu huyu moja kwenda Marekani, there is no doubt huyo mtu ni mimi.
Mmoja. Why were you so confident kwamba it was going to be, ingekuwa ni wewe?
I was ready, prepared my entire life kwenda Marekani.
Absolutely.
Nikana jambo lakini sio kuja Marekani direct, ngoja lazima niende Norway kwanza au niende Netherlands.
Right.
Kwa kuja njia ya Marekani nikawa nimekuwa prepared. Lakini kitu kingine, zile sifa nazihitaji mimi nilikuwa nazo. Ndani kuonyesha power ya Mungu iko namna gani. Wakati mimi nimefundisha tuition, wakati usafahamu unaweza mtu akimaliza shule anafundisha tuition. Mimi nimemaliza form 4 mwaka 2000 na ngapi? Uzidi 2001, sijui 2001, 2002 pale. Mimi nimefundisha tuition ya form 5 na form 6, nilikuwa nimemaliza form 4. Yaani nafundisha A level. Mimi nalipa
Yani you're teaching above your level. Okay.
na wananilipa watu. Kwa mimi nafanya mtihani wa form 6, nilikuwa niko form 5. Lakini nikapata grade ambazo sikuchaguliwa, najua sikuchaguliwa sheria. Kwa hata sikupoteza muda wangu ku apply. Kwa sababu tusema kama sheria, sababu kaka zangu tayari wanasema sheria nini, na shule lazima ni UDSM kipindi hicho. Then nikasubiri ule mwaka wangu wenyewe, obviously nikapata wani kali. Nikapply kozi ya kwanza law, sikuchaguliwa. Kozi ya pili political science public administration, sikuchaguliwa. Kozi ya tatu political science and language studies, ambayo ilikuwa ni kozi mpya mpya, wakanichagua. Kwanza kitendo cha mimi kuchagua kozi ya tatu, na mimi najua mimi ni kichwa, nimefanya kila kitu, unaona kabisa kisaikolojia kwamba ile ni disappointment.
Right.
Unaona?
Absolutely.
Alafu watu wengine wanachagua sheria hawajafaulu kuliko ni wewe. It doesn't make sense.
Right.
Kwa mimi naenda tayari kisaikolojia, yani kwamba na hasira mno.
Unacheza na Mungu.
Kwa kuhama kozi niende sheria au nije tu niondoe ile language nibaki political science public administration. Walimu toka sign, dokta mmoja akagoma kusign kwenye language studies. Akasema utasoma tu hapa hapa, utasoma hii kozi. Yaani nikasirika mno. Kwa hiyo mimi nikiwa nikiingia darasani kwenye kozi ya political science, sababu obviously I know, kwa sababu political science public administration is normal, japokuwa ilikuwa ni kozi ngumu, nilikuwa naweza kupata A karibia zote. Alafu darasani mara kwa mara naingia tu kuzuga na kufanya matesti, kwa sababu Kiingereza nakifahamu na nilikuwa na uwezo mkubwa, nilikuwa nafundisha zile sijui syntax mambo gani nafundisha. Kwa hiyo nilikuwa naweza kupata B plain C, it's okay. Sija naweza kupata angaiza, lakini kupata B C ilikuwa kitu cha kawaida. I mean cha kawaida kwa sababu I didn't pay attention.
Right.
Hivyo kuja kutangazwa sasa ile kazi,
Ona Mungu amekuwa ajabu.
kwamba huyo mtu hawataki, sio lazima umesoma ualimu, lakini kozi uliyosoma huo umesoma Kiingereza chuo kikuu, yani degree program yako ina Kiingereza.
Na wewe uko nayo.
Hapo ndipo kwamba Mungu ndiye anaona kwamba kozi ya kwanza nilikosa, ya pili nikakosa, ya tatu nimechaguliwa na mtu akanigomea nisihame. Nilipoenda kwenye kozi ya tatu, sasa kuna ile language studies, English yenyewe nilikuwa napata zero B plain C B plus chache. Singaibuka mwenyewe pale kasema mimi ndio mwalimu, alafu uzuri kipindi hicho nafundisha tuition shule mbalimbali Dar es Salaam za Kiingereza. Teaching experience ninayo nini, kwa nikajionyesha mimi ndio mwalimu bora kuliko walimu wote. Kwa nilivyoenda pale niliposema tu kile kigezo, watu wengine, Steve Jobs anasema ifuatavyo. Ngoja nimnukuu, nilimnukuu wakati naandika kitabu changu.
Yaani hapo ndio ujue Mungu ni fundi. Yaani unajua sometimes tunataka vitu tunavyovitaka sisi, lakini kumbe vitu ambavyo it's not what we need, you know? And then Mungu anakupeleka sehemu fulani.
Nilimshukuru
When you're going to, I see.
kwa kunikatalia kuhama. Nilimchukia sana, lakini baada ya issue opportunity imekuja kama huyu ni Mungu.
Right.
Steve Jobs anasema ifuatavyo katika speech yake the most famous inaitwa Connecting the Dots speech. Alifanya wakati alisema maneno, you cannot connect the dots by looking forward.
Right.
You can only connect them looking backwards. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future. You have to trust in something, your gut, destiny, life, karma, whatever.
This approach has never left me down and it has made the difference all in my life. Wakati mimi ule pale na koma lazima nisome hii kozi made gani, Mungu haiko vile, hataki hicho kitu. Lakini sasa everything inakuja connect. Sasa mimi nilijiandaa vya kutosha sana ile application. Niliandaa vya kutosha, nika apply. Kosa walilofanya walienda kwenye interview. Nikamwambia watu mistake wameifanya. Siku hizi interview imekuwa ni rahisi. Wanaifanya ni kwamba dakika 15, dakika 10. Kipindi chetu ilikuwa ni saa nzima. Na hiyo saa nzima 15 20 minutes unafundisha kwenye screen. Alafu unafanywa interview. Mimi kufundisha mimi kwa mimi kwenye interview nilienda tayari, nilienda kwa jamaa yangu moja nikamwambia nichoreshe picha za mtu, yani nenda somo, nikachora teaching aid kila kitu. Wakati hakuna mmoja alijiandaa ile. Kwa sababu nilikuwa sitaki kufanya mimi, sababu this is the only chance kwenda Marekani.
Right.
Kwa nikafanya interview, nikapata program, nikaja Marekani.
Yani naomba niseme kitu kimoja hapo. Preparation in anything, unapokuwa prepared.
Yes.
Yani when you're prepared. Na kama hicho kitu labda you're well prepared na hiyo opportunity au kuipata, then that was not for you. But if really you were prepared for an opportunity like this, and sio kwamba uli prepare like when ulipopata hiyo opportunity, you were prepared, your mindset was prepared from 1994. Please proceed.
Yeah. Kwa mimi ukimuuliza mtu yote yule pale ambaye nimesomea shule ya msingi, O level, A level, chuo kikuu, atakwambia this guy is a true example ya belief mtu akiamua kitu fulani. Kwa sababu watu wanasema bwana wewe unataka kutongoza mademo kwa sababu unapigwa kibuti tu, una sela demo. Mimi watejaje? Nimeona mifano ya watu wengi dream zao zimekwisha kwa sababu wamempenda mtu. Unaona? Kwa hiyo kwamba sitaki kuwa na any burden in my life. Kwa mimi wakati namaliza chuo, mimi nafanya mtihani wa chuo kikuu ule pale. Ule mtihani wa mwisho kipindi cha kumaliza mwezi wa 5 kabla migomo haijaanza, kumaliza mwezi wa 7 si wa 8. Namaliza mwezi wa 5 tayari najua tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2008 huo huo, yani namaliza pale na miezi mingapi imebaki. Najua kabisa tarehe fulani napanda ndege, nitaenda Marekani, nitafundisha programu hii kwa mwaka mmoja. Kwa mimi nafanya tafuta ajira, mimi nimesikilizia tu nasubiri kwenda Marekani. Ilikuwa sipandi basi yote ile pale, maisha yangu kwa kutoka kwenye bwenini pale chuo, naenda kula cafeteria, narudi bwenini. Sitaki usumbufu.
Kwa nini? Kwa nini?
Sitaki nije kupata ajali ya gari pale.
Huyo kaka Ernest, unajua wewe EBM, unajua unanichoisha kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilipopata visa, mamangu alikuwa amepiga marufuku kwamba yani kwanza nisimwambie mtu, pili nisiende kokote, yani nitulie mpaka niondoke, yani siku ambayo nitoke ni siku ambayo natoka nyumbani kwenda airport.
Exactly.
Sasa bwana, huwezi kuamini, nikawa nimekosa ndege. Siku ambayo nilikuwa nataka kuondoka, sio ilikuwaje, wakaniambia, wakanipangia like 2-3 days later. Si nikatoka na gari, niko na rafiki zangu tunaendesha gari, yani babangu kama niacha nitoke, huwezi kuamini, nilikula mzinga afu mimi ndio nilikuwa naendesha.
Uh-oh. Oh.
Mamangu akasema nilikwambia mtoto tulia ndani. After that usikuonekana. The next time nilikuwa wakati naenda airport.
Mimi nakwambia hata nikitoka pale kwenda Ubungo kununua kitu engineering, sitaki kupanda basi, si dereva yote ile pale. I think the only person that I'm trusting ni rubani wa ndege, na sio ndege za kwenda Kigoma, rubani wa ndege ya KLM, sijui M, wale ambao wamekuwa trained to the extent. I don't want to lose my dream kwa sababu ya kujifunza.
Yaani hapa kwanza namuona leo Margaret nakuona, Muga nakuona. Rafiki yangu mmoja nilikuwa naye kwenye ajali, tulikuwa wakati tunaenda kuzunguka. Aliumiaga mgongo, sijui kama Mage mgongo umepona mpaka leo, lakini yani kweli kabisa, yani kwa safari kama hiyo, mwanangu tulia. Yaani tulia.
Yeah. Hapa siku hizi ni nafuu, watu wanakuja huku nje wameshapanda ndege mara nyingi. Mimi kwanza kupanda ni from Dar, Switzerland, LA, San Francisco.
Yeah. Ndio.
Ndege afu unaniambia niweze kupanda kwenda Kigoma na treni si na we. Kidogo. Acha. We. Ewe bwana, ngoja ni kwanza huko.
Sasa mimi EBM, ngoja kwanza. Yaani kwa hiyo hiyo schedule ilikuwa yaani kutoka bwenini darasani cafeteria ulifanya kwa muda gani?
Miezi yani kwanza, yani ile pale ilikuwa kwanza kwa muda, yani tangu nimeapply nilivyopata tu sikuwa napanda tena, yani kwa magari, sikuwa natoka chuo kikuu, ila kwenda mbele tunakaribia kumaliza chuo sijui nini, yani pale ndio yani kwamba kwanza moja, yani ile ndio nilikwenda kula cafeteria narudi room au nakaa pale nje, yani area ya jela sababu kukaa chini jela mti likivunjika dondokea pale degree nikafa. Kwa
Subiri kwanza. Kwanza subiri kwanza. Ngoja kwanza. Kaka EBM, subiri kwanza. Kuna mtu hapa anaitwa Mjodaba anasema siku naenda kuchukua visa niliambiwa nisichukue bajaji kabisa, na ndio ulikuwa usafiri wangu yani. Wewe
Alafu kitu kingine sasa, tekniki nyingine ambayo nilitumia, ilibidi
unaniumiza kichwa.
dawa ya mchawi ni moja.
Ngoja.
Pretend kama umesharogwa. Hawezi kuroga tena. Kwa hiyo ndio dawa ya mchawi. Sasa
Subiri kwanza. Ah.
ndio
Ngoja kwanza. Huh. Sasa unajifanyaje umerogwa? Hebu niambie kwanza.
kama
Ndo ni kamba.
la kwamba sifanyi hivi na hivi na hivi. Sasa this is the reality. Okay. Lazima ujiassess. Mimi sina, nategemea umri. Mimi sio handsome, mtu wa kawaida. Msipenda mimi, umependa deni yangu.
Right.
Kwa sababu una kingine chochote cha kuonesha kwamba wewe. Wanafunzi wengi ukifika mwaka wa tatu kule pale huwa wanaanza kuangalia nani mwenye possibility ya kuchomoka. Vibosiro mtaani wanaogopa kuoa msomi wengi.
Ndio.
Kwa hiyo wanabidi kufika mwaka wa tatu, wanabidi wakuache ndio kwa mwaka wa kwanza. Demand yao ni ndogo, ni hela ya chips vidogo vidogo, lakini wewe ukimaliza chuo utakuwa Dar es Salaam badala ya kwenda Bunda.
Ndio.
Sasa wasichana wataweza kukaba huyu jamaa ana GPA nzuri, atakuwa assistant lecturer, atakuwa nani? Kwa kitu cha kwanza, kawaida nilikuwa navaa tie kila siku wakati mimi tangu niko high school, tangu niko form 3, form 4, 5 na 6 nilikuwa na tai zaidi ya 400.
Acha bwana.
Kwa mimi kuvaa tai kila siku, yeah, tai zaidi ya 400. Kwa hiyo pale kila siku huko chuo kikuu unasoma pale lazima upige tai kule
Ndio.
nikaanza kuvaa ndala, nimefuga nywele, sichomekei.
Nywele zako nimeziona kwanza. Nimeziona zile nywele. Bwana please, hebu follow EBM Signature. Uende ukalione flow. Alafu sio tu follow IG, serious talk, nenda kamfollow kwenye YouTube. Kwa sababu kiukweli kuna vitu vingi ambavyo utajifunza, hata kama sio kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya mtoto wako, kaka yako, ndugu yako, somebody your friend. Hebu endelea kwanza.
Yeah.
Unajua, nikwambie kitu kaka EBM, one of the things ambazo ambao umeongea hapo, ambao mimi nilikuwa sijai notice. Wakati mimi niko college, mimi nilisoma college huko Alabama, Selma, tena kwa watu weusi huko. Watu nilikuwa nagundua mimi those days nilikuwa nafuatwa sana na watoto wavulana ambao vijana ambao walikuwa kwenye sports team, kama ni soka, kama ni basketball. Mimi nilikuwa mshamba. Mimi nao kumbe wenzangu wa Marekani weusi wale ndio wanaowataka kwa sababu wanawaangalia huyu anaweza kwenda kwenye ligi. Mimi mshamba dada.
Yeah.
Kwa sasa kumbe kwa Tanzania mtu anaangalia nani atatoka ki
Possibility EPI. Sasa mimi obviously chuo kwa najua huyu jamaa yani kwa no matter what, kwa sababu wakati mimi niko chuo kikuu tulikuwa makulo watano at the same time, lecturer nani wana kwa obviously na mimi huyu jamaa katika top 3 darasani yupo, atabaki hapa pale pale.
Right.
Kwa obviously kuna njia hiyo ipo. Sasa mimi na kwanza siku apply masters, siku apply pale Bandala kwa msichana najua huyu jamaa amechanganyikiwa huyu, kwa yake mtu kumbe hajui mimi ule mwaka tunaanza, mimi tayari nimeshajua naenda Marekani mwezi fulani.
Kumbe wewe ndio.
Mimi najua hilo.
Wewe yani wewe hutaki confusion, hutaki
Ngoja, ukiwa na gari unaweza kumwachia baba yako, shangazi yako, ndugu yako. Haya, umeacha mwanamke, unamwachia nani? Yaani mimi niko Marekani na
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kuchanganywa kabisa yani.
sitaki kuchanganya.
Kwa hiyo walikuwa hawakuwezi. Kwa hiyo wakija wakwambia EBM bwana nisaidie hesabu, wewe yaani unakaza unamsaidia hesabu tu, that's it.
Kwa mimi kumsaidia mtu namsaidia, I have no problem with that.
Yaani si ndio, yaani unakaza huko serious, wewe ni hesabu tu and then that.
Yani ile pale ya. Lakini ni kwamba mimi yani kwamba yani I was not okay wewe uje ku destroy dream tangu niko darasa la 5.
Right.
Kuna kipindi sasa, ngoja nikwambie mfano, kuna madada fulani hivi wazungu fulani, kwa sababu nilikuwa nakaa kwenye mwaka tatu, nilikuwa nakaa kwenye vyumba tunakaa na nani foreigners hao exchange students. So dada mmoja alikuja kunitokea akijua kwamba, nikamwambia na mimi ndoto yangu ni kuoa wa huko kata, lakini oa mtu ambaye amekuja Afrika anichukue mimi nipeleke nje, brain yake nipeleka nje, afu nikutane na mtu huko.
Right.
Nikasema kwa sababu sisi wanadamu tumekorofishana, tumeachana.
Yes. Yeah.
Tano, utakumbuka Profesa Jay umenitoa Sitimbia Tanzania. Ila tukakutana LA wote. Baki LA.
Kele, hivyo hivyo,
Wewe nimekutoa Afrika, hujanitoa Afrika, umenikuta hapa pole.
Nimekuja mwenyewe Usipate ile guilt.
Na hata nilifunga ndoa na wife almost the same month tukaenda Tanzania kwa mwezi mmoja. Nikamwambia bwana, alikuwa anafahamu sana mimi ndoto yangu kuishi Marekani na kila kitu. Nikamwambia ukipenda Afrika, it's okay, you can stay there.
Lakini wewe
I'm going back to nafuata maagizo ya Mungu. Enendeni duniani. Hakusema nendeni Tanzania. I'm not limited. Kwa kitu kikubwa ni kwamba, issue kubwa ni kwamba sio lazima uwepo Tanzania. Issue kubwa ni kwamba what are you going to do for the rest of the people in the world?
Ngoja kwanza kakangu, unanipeleka tena. Kwa hiyo umeenda na wife ukaambia bwana
Unaweza anza kama umependa bwana, kuna natural food, it's okay. There are so many people katai, but for me tangu niko darasa la 5, I treat myself to be in America. Kwa nirudishi hapa. Yeah. Na hiyo pia kuwa true to yourself.
Oh, right.
We are talking these jokes, but for me it worked kwa sababu ni kwamba I was true. Sikutaka kuuliza bwana, kwa sababu mfano wakati niko chuo kikuu pale ningevunja ile dream ya kuja Marekani kwa sababu ya mapenzi.
Right.
Siku moja kurofishana na huyu mwanamke kwa sababu nilibia maisha wewe. Mimi nilikuwa ni typical Marekani kwa sababu nafahamu mchakato wengi ambao wengine kwamba sio kwamba wengine kwamba it was, lakini mtu mwingine kwamba anaweza kwamba nimebadilisha program zangu zote kwa sababu yako wewe, alafu unakuja baadaye kuja inakuwa ni mziki mwingine.
Right. Yeah. Right.
Kwa mimi sikutaka kuja kulaumiana mtoto wa mtu wala nini.
Right.
So I sacrificed so many katika kuwa true to myself.
Right.
Na hata nilipokuja hapa, mtu akinifuata mtu bwana, mimi nitaoa raia wa hapa, unaambia enda Mwanza kula sato, kenda Kigoma kula migebuka.
Right.
Niko Marekani.
Ndio, ndio.
Sasa kuna
Ndio, ndio.
nimesha kwa that was it helped me kuwa more focused. That helped me. Kwa mtu mwingine tofauti, kila mtu ana mtazamo wake. Lakini mimi it helped me to continue to be very focused, to work so hard on specific, on particular goals. Kwa mimi binafsi huwa naambia watu I don't need kuishi Tanzania ili kuwasaidia Watanzania.
Right.
Kwa sababu na Newton anasema hivi, huwezi, the third law of, the law of the motion, kwamba huwezi kusukuma gari kwenda ndani ya gari, lazima uwe nje ya gari.
Yeah. Right.
Yes, kuna wengine wako nje ya nje, kwa tunasukuma gari.
Right. Right. Right.
Lakini mimi kama mimi, yale ninayoyafanya hivi Na uhakika kabisa ninafanya mengi nikiwa nje ya nchi, lakini kama ningekuwa Tanzania probably ningekuwa nafanya kazi na degree yangu ningepokea shilingi 200.
Right. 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 Right.
Lakini nina uwezo wa kudanganya mtu na kuongea, sababu nasema siasa, naongea siasa kama sio watu wa Kigoma, ningekuwa mbunge sasa hivi nakula rushwa tu sasa hivi.
Right. Right. Exactly.
Au ningekuwa mchungaji unanipa sadaka yako ya bure.
Yeah. Exactly.
Si bora nisiwepo kule nasaidia watu katika masuala ya scholarship, masuala ya mambo na I see I contribute kwa watu wengi kuliko Tanzania.
Right. Right.
That's me. Lakini kuna watu goal yao ni kubaki kuishi Tanzania na wanafanya mambo mazuri kwa nchi ya Tanzania.
Right. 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 Right.
So we do both.
Right.
Wengine wapo ndani, wengine wapo nje, tusukume gurudumu wote kwa pamoja.
Unajua, and ukija kuangalia kweli, wewe kweli mpango wa Mungu kwako kwa maisha yako ilikuwa wewe kweli utoke nje ya nchi, kwa sababu I am sure with the content ambao umeproduce. Kuna mtu hapa anaona Junaida alikuwa anasema anataka kuja America. Junaida, mfollow, enda kwenye YouTube. Every maswali yote unataka kumuuliza majibu yake utakuta huko. Umeona? So umewasaidia watu wengi. Unajua sometimes kuna watu wanakuwa na hold destiny ya mtu, umeelewa? Na wewe ukuwa hold destiny ya watu wengi, umeelewa? So kama kila mtu anaweza kaja, okay, kuna wengine anataka kuja Marekani. Mfano mimi nilipokuja mpango wangu kwa sio kuishi huku. Umeelewa? Mpango wangu kwa niende shule alafu nirudi nyumbani, umeona? Lakini mambo yakabadilika, whatever whatever. But I still na mpango kwamba you know what, one day nataka kurudi nyumbani. But then nikija najiuliza kwa nini mimi nilipata bahati ya kuja huku. Then nikuja kugundua kwa kumbe kuna vitu fulani ambavyo nilitakiwa nipitie, kuna mambo fulani nijifunze, alafu nije kushare your knowledge na watu wa nyumbani, kwa nini kuweza kuwasukuma. So maisha ni kokote, lakini it's up to you wewe mwenyewe, what is it that you want, umeelewa, and what are you willing to do? And so it all begins with the mindset. Unajua kama mimi mwenyewe kama wewe, mimi nisemaga mimi lazima nataka kwenda nje ya nchi. Sikusema Marekani ama UK, kwa sababu remember mimi nilikuwa vyote the same, nilikuwa nikiangalia Fresh Prince of Bel-Air. Sasa nakumbuka nikutana na dadangu mmoja nilisomaga naye aitwa Makei Mariale. Makei bwana, nikutana naye kwa Slipway hizo. Hapo baba ananifanyia pa bwana, wewe utaenda nani? Utaenda Uingereza. Ah, UK nani Makei akaniambia, nikakutana naye akaniambia, ah, see, elimu ya Uingereza ngumu. Ah, ukishaniambia mimi elimu ngumu. Ah, nikaambia kama bongo, akasema kushinda. Ai, pale pale akani destroy my mind. Babangu akaniambia basi, mimi nikamwambia nenda, nataka kwenda Marekani. Akasema utasoma hapa, kama uende UK utasoma hapa. Nikamwambia UK siendi na hapa sisomi. Nilikaa nyumbani mwaka mzima. Mwisho baadaye akaona basi huyu kaishakuwa, akaniachia kweli. Mwisho nikaja. Kwa sababu sio kwamba yani in my head ilikuwa kwamba you know what, elimu ya Uingereza ni you know, ni ngumu, so that's where I'm gonna go. But mimi mwenyewe personally pia I was like nataka nitoke nje ya nchi, lakini sikuwa na mpango wa kufanya nini, wa kuishi, lakini then ndio hivyo imeshatokea. Ehe, and then ngoja nisome, kuna comments hapo zimekuja, unaweza kuziona kakaangu hapo. Mimi sija bwana, miwani yangu imepotea, sijui nimeenda wapi.
Okay.
Unaweza ukasaidia?
Ngoja niziangalie. Okay.
Ah, Nyogela Mage, nakuona mwanangu Doni Kamba, what do you do shemeji yangu?
Kuna mtu anasema kwamba did you I think ananiuliza mimi kwamba did you tell anyone or you just kept news to yourself?
Ah,
Zangu walikuwa najua kabisa kuna mchakato nafuatilia wa kwenda nje, roommate wangu amu hiyo hapo kwamba obvious.
jirani.
Sikuwa niko chuo mimi. Kwa hiyo obviously wangu ambao tulikuwa naye chuo alikuwa anajua jamaa kuna safari hiyo hapo, lakini sio watu wengi walikuwa wanajua, hata wanafunzi classmate wangu walijua wengi.
Eh.
Siku tumemaliza mtihani Department of Political Science, tulikuwa tuna tabia kwamba tunafanya sherehe baada ya kumaliza mtihani wote, alafu graduation sikuwa inakuwa ni November, ile tumemaliza mwezi wa 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile siku ya mwezi wa 5 najua November singe kuwepo. Kwa hiyo siku ile tarehe 30 mwezi wa 5 mimi nikatafuta joho la chuo nikalivaa joho siku ile kwenye ile sherehe ya kawaida nikakinga na joho, ile ni graduation.
Mm. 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 Mm.
Kama nikimaliza
Mm. Hapo ndo naaga yani.
pale ndio watu wengi unaona
Ukapiga jiwe lako nini?
ndio joho hapo.
Lakini hiyo habari ya kuambia watu
Alafu sasa funny part ilikuwa ni wapi? Hapo mimi hapo sijui ilikuwa ni mbwembwe zile sijui. Wamesha Hicho chuo ambacho tunachokwenda nimeshatengeneza mpaka wameshanipa, yaani mwezi wa 5 mwezi wa 8 tayari mpaka email ya chuo makulilo@edu whatever.
Tayari.
Alafu Marekani sasa ukifundisha chuo kikuu haijalishi wewe una degree, una masters, una PhD, unaitwa professor.
Acha.
Na kama nimeshanipa template ya kutengeneza business card zao zinakuwaje, unaweza kutengeneza business yako. Kwa mimi kama nimeshatengeneza business card yangu pesa Makulilo Masho nani Makulilo ati Masho,
Mage upo.
unaona? Yeah.
Kwa hiyo ukaanza kugawa wakati graduation na
Sasa bwana, email namba yangu ya simu ni hapa au email, mimi nafanyaje sasa? Mimi nampa business card professor.
Mage.
Basi hata muda kuniloga umeshaisha. Sasa
Uga. Uga.
kuna mtu anasema, Ida Katigula anasema kwamba pretend kama umesharogwa. Ni kweli, yaani unamconfuse mtu. Umeshamconfuse. Yaani namshukuru Mungu kunisaidia kufika hii nchi. Na ningepata kuja ningekuwa kichaa, kwa sababu ni kwamba I worked so hard, like my entire brain imekuwa kwamba lazima niende global. Unaona?
Right.
Lakini kitu kingine ni kwamba hayo nayafanya kutafuta kusaidia scholarships, ifanye mambo gani? Nilikuwa nayafanya tangu kipindi cha nyuma. Yaani kwamba mimi niko sekondari nafundisha tuition, wengine for free, sijui mambo gani. Niko mwaka pili sijapata hata opportunity tayari najua scholarship fulani, nimetengeneza blog. Kwa hivyo ninavyofanya sasa hivi obviously naifanya katika biggest level au biggest stage kwa na resources.
Right. Right.
Kwa mfano hapa na unlimited internet kwa mfano.
Na iko fast.
Kwa hiyo niko fast ku process baadhi ya vitu. Unaona? Kwa kama behind the scenes tulikuwa tunaongea masuala ya kuandika vitabu. Kwa resources nyingi kwa mimi naweza kuzi access kwa haraka, kuzifanya kuliko ningekuwa Tanzania. Kwa binafsi
Right.
sio kwamba sitaki kuwapa watu wafikirie kwamba America is for everyone. Kila mtu ana dream yake. Unaona? Kuna mtu mwingine dream yake ni kwamba ni kwenda nchi fulani, kuna mwingine anapenda kuishi Tanzania. Kaka zangu mfano wenyewe wamesoma but they enjoy their life in Tanzania. Kwa kila mtu angalia malengo yako ni yapi. What is your dream? Na je, ile maisha Marekani yanaweza kaendana nayo? Unaona?
Yeah, yeah.
Unaweza kumfundisha mtoto Kiha, Kinyakyusa, aweze kuwajua nyanya uje kwa Ujerumani. Are you kidding me? Lakini kimsaidia confuse mtoto. Kwa lazima uangalie malengo yako ni yapi hayo hapo. Kama ndio unaambia watu wewe ni exceptional case, miaka mnakuja zamani kidogo, lakini watu wengi wanataka watu wanapokuja katika Marekani au nchi za Ulaya, anapofika tu ile siku ya kwanza asitumie miaka mitatu minne kufigure out chochote kile pale. Tunakwambia day one.
Right. Exactly.
Hii hapa naomba unisikilize kwa makini mno. Hii hapa nazungumza ni ya makini, unabidi uwe makini mno. Kwa sababu gani? Unaambia watu unapopanda ndege unafika pale LAX au umeingia sijui Seattle Airport au umeingia Chicago, the first port of entry kuna kitu kinatokea pale. Cha kwanza, kuna air conditioning maalum. Usifurahie ile hewa kwamba niko Marekani, inaondoa dream zako ile pale. Ukivuka ule mpaka, ulikuwa na malengo, bwana, mimi nikifika hapa nitasoma sana, nitapiga kazi, nitajenga nyumba nyumbani, sijui nitafanya hiki na hiki. Utashika miaka mitatu imepita, hujafanya lolote ile pale.
Huna hata gari.
Ndio hapo. Kwa hiyo naambia watu, kabla hujavuka ule mstari, andika unachotaka ku accomplish Marekani. Kwamba mimi naenda Marekani au naenda Ujerumani, naenda nchi sijui Canada, nchi gani. Je, ninataka kuishi kule permanently au narudi Afrika? Naposema permanent, miaka 20, 30 utarudi, lakini lazima ile sio kama ni permanently. Sio kwamba una afu hujaamua nitafigure out miaka 5 baadaye. Matokeo yake ni kwamba unaharibu resources zako. Kwa mfano ukija from day one kwamba mimi nakuja kubaki forever pale, maana yake utaamua kama unaenda kusoma shule kozi, unasoma kozi gani?
Right.
Sio unakuja pa ngoja kasome MBA, unadhani MBA Marekani inasifiwa kama vile Tanzania. MBA is just normal thing.
Right. Right.
Unaona? Kwa lazima uangalie kwa pale nisome kozi gani.
Right.
Oya, nikitaka kufanya kubaki pale, work experience gani natakiwa? Marafiki gani niwe nao? Kwa sababu huwezi kuwa na marafiki wote wa Kenya, wa Tanzania, mnakula ugali, unakutana na Nigeria, mnakula fufu, umemaliza maisha yako. No. If you want to stay here, Connect na wazawa wa field mbalimbali.
Right.
Unafanya maisha mle pale. Kwa lazima ufanye decision itakusaidia kwamba je, kama nabaki hapa, kwa nini sasa naweza kununua kiwanja? Mimi nataka kuishi forever hapa. Kwa nini naweza kununua kiwanja? Sijui nijenge nyumba nikaenda kutembea Tanzania. How many times naenda kutembea Tanzania in 5 years? Once hotelini. So
Na siku hizi kuna Airbnb.
badala unakuwa umeinvest kule kidogo na hapo kidogo, unakuwa you are just unakuwa kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo. Choose kuwa full committed kwamba mimi nabaki hapo, unaenda kule ili uweze kuweka resources zako. Kama baadaye narudi kule, it's okay. Kwa sababu kusema mimi narudi Tanzania, maana from day one kusanya hela kama una akili nzuri, andaa kule na kufanya project matata. So unarudi kule unabaki na throwback photos.
Right. Right.
Unakumbusha tu snow, huwezi kusafiri tena, huwezi kufanya chochote kile pale. So hivyo ni vitu vya kuviangalia, ufanye decision. Kwa sababu kuna jamaa, mfano kuna jamaa mmoja tulisoma naye anatoka West Africa. Alipofika pale, I mean, mimi kama bwana, mimi nimefika hapa, ndio nimefika.
Ndio.
Hapa mimi unitoi tena, unanitoa unaweka kaburini.
Eh.
Bwana, fanya maamuzi. Ah, bwana mimi kule chuo kikuu nafundisha chuo kikuu Ivory Coast. Oh, it's okay. Ah, naipenda nchi. Okay. Fanya maamuzi sababu uzuri yeye alikuwa kwa Marekani miaka 2. Mke wake alikuwa yuko. Hata kama unapanga kwenda nchini kwako, I have no problem with that. Mimba ni miezi 9, mke wako yuko Marekani, mnafanya nini? It's not about you. We are doing the life for the children and grandchildren.
For the children, right.
Huyo kulaumu maisha yako yote akizaliwa Afrika wakati wewe umekaa Marekani miezi 24. Ah, wewe unajifanya wewe unakaa mimi mzalendo. Okay bwana. Ilifika miezi 5 kabla hajaondoka. Miezi 5 kama 6 kabla hajaondoka. West Africa mwenzako ndo akamwambia, wewe mbona kwa mjinga wewe? Umekaa mwaka mmoja na nusu hapo hujampa mimba mke wako. Zaa mtoto hapa, nenda Afrika, wewe mtoto ni Marekani. Mtoto anajua sasa unahofia nini?
Right. Right. Right.
Kwa jamaa ndo akabidi ampe mimba. Kwa hiyo muda wa kuondoka jamaa kaondoka, dokta kaandika noti mwanamke asiondoke awe, kwa sababu alikuwa na mimba miezi 6.
Right. Right.
Ifungua akapewa passport, mtoto ndo akaondoka. Kwa kule unakuja mwaka mzima kama uko na mwanaume wako hapa, mpe opportunity mtoto kuzaliwa hapo, sasa ukajaa umezaka,
Mchongo huo. Exactly. Exactly.
unaona.
Exactly.
Kwa kuna vitu vingine unaweza kufanya decision kwa kuangalia, yes kuna zangu, lakini what is about the future of my children?
Future. Right.
Unaona?
Right.
Kwa mimi Afrika, watu wangu wakiamua kurudi baadaye Marekani, wenyewe wa Marekani hawezi kuza ngoja ngoja visa, nionyeshe sijui passport, nionyeshe nini.
Right. Right.
No, wanapanda ndege wanarudi zao kwao.
Yeah, tena ukishakuwa passport ya Marekani mwanangu, yani wewe unaingia almost anywhere. You know, ile passport is king. Britain huko, Canada. I mean, I wouldn't, then nisingemwelewa jamani kama angemchukua mtoto aenda kuzalia wapi Nigeria.
Ndio. Kuna vitu kama vya kuangalia.
Kuna
Kwa hiyo watu wabidi wafanye hizo decision mapema.
right.
Unaona?
Unajua alafu sorry, go ahead.
Kwa yeah.
Nilikuwa nasema unajua watu wengi ambao sisi tukuja zamani. Tukuja kama mimi nimekuja miaka 17 sijui, yani sijui mbele wala nyuma. Nakumbuka nikutanaga na mwanajeshi mmoja. Yani wa Navy, yani unaweza kuona mtu anakubembeza, wacha nikusaidie upate makaratasi, yani mjanja yeye. Na yeye alikuwa ana miaka 21, so utapata makaratasi very soon. Aka, nikamwambia sitaki. Mambo ya kuolewa mimi nitaolewa mara moja tu. Kanisani ndoa. Takatifu kwa Mungu. Nilisota na makaratasi miaka 10 na ngapi? Sijui 15 na karatasi 15.
Ndio.
Nilikataa ile karatasi. Mtu umewahi kuona mtu anakubembeza, mimi nitakulipia kila kitu, nitafanya hivi. Wewe hata kama hutaki tuwe pamoja wewe, niligoma. Ah, no.
Umeona?
Kwa hiyo unakuja huna malengo, hujui, unajua yani wewe unakuja aimlessly. Unakuja kupiga watu na kuchukua miaka na miaka.
Mimi nimekaa Marekani miaka 15. Ngoja nikupe snapshot. My first 5 years. Nilifundisha Marekani chuo kikuu, the first program, nikafanya, nikafunga ndoa, nikachukua green card, nikaingia jeshini, nikala hiyo Marekani ndani ya miaka 5.
Yaani ukaingia jeshini.
Mimi mstaafu.
Yaani ngoja nikwambie kaka, ngoja nikwambie actually you may bring a very good point. Na mdogo wangu mmoja amekuja hapa Marekani 2018, 19, kaja 2019. 2019. 2019, ya kaja 19. Mwaka jana 2020 mwezi wa 4, tena kaja 2019 mwezi wa 8 wa 9. 2010 na 2010 na 2020 mwaka jana mwezi wa 5 kaingia jeshini.
Yeah.
Pepa yani umeelewa? Sasa mimi mtu si angeniambia mimi ningeingiaga jeshini wakati ule.
Umeona? Kuingia jeshini, mimi nilikuwa na green card. Kwa nilipewa uraia ndani ya wiki 6. Sijafanya paperwork yote ile pale, nilifanya ile ka test tu kale kama swali.
Wanafanyia kila kitu.
Sikufanya paperwork yote ile pale, hapa chukua passport yangu, raia wa Marekani tayari.
Fanya contract yako, kama ni contract fanya, umaliza, unajua.
Now, sasa hivi mpaka naingia kaburini nitakuwa nalipwa dola 100, sasa hivi ni 353.
Man.
Lakini kila mwaka inazidi kupanda mpaka siku naingia kaburini. Hiyo ni hela nalipwa kutoka jeshi, sio mwanajeshi tena, tangu 2012 kila mwezi.
Kama veteran.
Ya, kwa sababu kuna waliniathiri kisaikolojia kwa mujibu
Kwa mujibu wako
wa madaktari.
wa madaktari
Niliathirika kisaikolojia.
yani mimi nakwambia hivi, unajua opportunities jamani, kwa kweli zipo kwa nyie ambao mtakuwa ndio mnakuja hapa bwana. Kama unataka kubaki hapa, hey, you better deal na watu ambao watakushika mkono wa kuongoza.
Hata kama
Na kama unakuja hapa, kwa sababu sasa hivi pia Afrika mambo yanaendelea, piga skuli, kimbia. I mean, what do you want? Unajua what do you want? Kuna swali moja na nilikuwa nataka nirudie. Kuna mtu aliuliza swali, ngoja, if I don't know, nitakuwa nimelipoteza, ila najua masomo yetu zimeshakuwa nyingi, but alikuwa anasema kutokana na watu wangapi wamekuja hapa America based on hizo information ulizokuwa umeshare, testimonials.
yeah. Ndio swali zuri sana. Ngoja nizungumzie vitu vifuatavyo. Tuanzie kwanza, nabii aheshimiki nyumbani kwao.
Exactly.
Tuanzie kwanza hapo. Mimi wakati naanzisha YouTube na mambo mengi haya hapa, Watanzania wengi hawa appreciate. Nikabadilisha channel yangu kaanza kuongea Kiingereza na post videos za Kiingereza. Na ndio maana nikiongea sana kwenye channel yangu naona nazungumzia Kenya na nchi za West Africa, kwa sababu Kenya ndio nchi namba 1 inayoangalia video zangu kwa wingi. Mimi nikipanda ndege nikaenda Kenya, watu wengi wananijua. Nchi ya pili ni Marekani, ya tatu ni Ghana. West Africa, unaona Watanzania wachache sana wanaangalia video zangu sababu ni more education na sio udaku. Tuanze kwanza.
Na hatupendi hiyo, unawaumiza vichwa.
Yeah. Kitu cha pili, Watanzania wengi wanataka kufanyiwa kila kitu.
Woo!
Ngoja nikupe mfano. Tuanzie kuondoa scholarship, tuseme green card lottery. Una post ambao ni opportunity, yani kwamba huhitaji nini? Sasa hivi ndio kuna kigezo cha passport, kipindi kabla passport. Unaambia bwana applyini. Tuma picha ni kueditia picha yako. Watanzania mfano mwaka juzi, mwaka jana nilisema edit picha sana. Mwaka juzi mfano Watanzania waliotuma picha ni kwa editia hawakuzidi 25. Ukichukua wa Ethiopia na West Africans niliedit picha zaidi ya 10,000.
Eh? What?
Na wengine nikakataa kuedit kwa sababu muda ilikuwa it was too much. Watanzania, hizi ni data. Watanzania waliomba green card lottery mwaka juzi, matokeo kutoka mwaka jana, walikuwa ni watu 5,000 kama 500, hakufika hata 6,000. Ghana 800,000 walioomba, Ethiopia 600,000, Kenya 500,000, Congo 700,000. Watu wanaomba 800,000, wewe unaomba na watu wanaambia ombeni. Ah, hiyo ni uongo bwana. Alafu unakuja kwamba unashinda tu 200 huko Kenya, huko DRC angalau unashinda tu 3,000. Egypt unashinda tu 5,000. Is free to apply. What you need ni internet yako ambayo unayo kwenye simu. Picha, tumia simu yako, piga picha nitumie nikueditie. Mtu hataki. Utafanya nini? Tunamkubali Yesu anasema kwamba acha wafu wazike wafu wao.
Kwa kweli.
Kwa faida ni zipi? Kwanza nianzie kwa haraka haraka. Mimi nimegaa watu wananufaika kwangu katika makundi kadhaa. Kitu cha kwanza, mimi kukupa zile information whether umeapply huja apply, umejua something. Hiyo ni faida ya kwanza. Mbili, na kuna mtu mwingine ana GPA ya 2. Kwa nakwambia kweli, you never get scholarship with GPA yako ya 2. Na kuepusha na matapeli. Bwana, wewe usio na wasiwasi, Marekani vyuo vikuu ni vingi tu. Ukifika hapo anakupa scholarship, unaruhusiwa kufanya kazi, utapata hela kusomesha. Sio ukweli. Kwa mimi nakwambia ukweli, mimi kwa sababu mimi mwenyewe nitaka kutapeliwa. Mwaka 2004 nilimlipa mtu shilingi 150,000 kwa ndio huyo expert kwa apply vyuo Tanzania. Nilikuwa sijui chochote. Anakupa address 5.
Au prospectus, kwa sababu kipindi hicho wanakuwa zile prospectus za chuo ndio imekuwa. Ukienda kule anasema financial aid, maana ni ile be allowed kufanya kazi. No, hiyo financial aid.
Right. No.
Unaona? Kwa mimi na epusha watu kutapeliwa. Kwa mtu mwingine naweza kumwambia bwana, kwa mfano mtu anasema wanataka scholarship za bachelor degree, nitakwambia yes, unaweza kupata, lakini it is very rare kupata bachelor degree kwa sababu hizi na hizi na hizi. Soma bachelor degree, lakini scholarship za masters na PhD ziko nyingi.
Right. Ndio chuo ziko nyingi, right.
By that information umefaidika hata kama hujaja Marekani. Unaona?
Right.
Then kuna watu ambao wanaomba lakini hawafuati vigezo, hawaendi kuapply kufanya Kiingereza. Unataka kwenda kikufa. How can you do that? Lazima ufe uende peponi. Kafanya mitihani. Kwa mimi nakupa ukweli kwa sababu procedure ni zipi. Then kuna watu ambao wamefaidika, either wameshinda green card lottery, wamekuja hapa direct kwamba either niwasaidie ku apply au niliwapa information, vitu kama vya namna ile pale.
Right.
Kuna watu wamepata scholarship wamekuja katika mazingira namna ile pale. Kuna wengine watu wamekuja kwa njia zao, lakini wananufaika vipi? Wanapokutana na mimi au wanakutana na hizi information kadhaa, nawaambia ukweli, bwana, unajua faida ya kuwa mwanajeshi. Mimi hapa nimenunua nyumba. Nyumba
Yani, oh my God. Zero, zero down.
nililipa $1,000 ya inspection tu.
Hebu imagine.
$1,000. Sija kulipa hela yote.
Mage, kwa nini hatukwenda jeshini? Don, kwa nini hatukwenda jeshini?
Watu wengi tu hawajui hizi information. Unaona? Kwa hiyo mimi nakwambia bwana, information hizo hapo. Tulikuwa tunaongea na wewe kwa sababu bwana, you can become diplomat, procedure kwa diplomat. Ukiwa raia Marekani, una miaka 21, una elimu ya high school, unafanya mtihani fulani, ukiufuata unashinda, unaenda kwenye they don't care. Unakuwa diplomat, unakuwa office.
Yani,
Ni procedure za kawaida.
hebu imagine, hebu naomba stop on that one. Nimeshangaa sana. Kumbe kuwa diplomat is something like you don't have to be an ambassador or whatever. Yani you can become, bana, Don, Mage, somebody, Dore, who's there? Nani? Naomba muandike hizo notes, mtalipa baadaye. Guys, diplomat, man, yani that's one of the things that yani amenifungua leo macho. I did not know about this.
Bahati nzuri nimekuonyesha ile screenshot ya contract.
Umenionyesha, nimeona kabisa.
Corona imetuathiri hivyo vitu. Kwa ni vitu vinavyozungumza vipo, vinawezekana.
Yeah.
Lakini vile vile what if watu wengine, kuna watu wengine, let's say, sio lazima waje Marekani, kwa sababu unaposema unapomsaidia mtu lazima aje Marekani. Kwa mfano, 2 weeks, a weekend and a half ago, the last other weekend, nilikuwa invited kuongea na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moshi online. Kwa mimi nilitoa the real life of the wanafunzi wakimaliza chuo. Ambao watu wengi wanasubiri wanapata ajira, kabla kupoteza mawazo. Sasa uliyofanya miaka mitatu uliyofanya itakuwa na volunteer. Miaka mitatu itakuwa umeshaanza project yako. Uwe na YouTube, wewe ni mwandishi wa habari, kuwa na blog yako. Kwenye nani, email yako badilisha, acha kujiita sijui Delicious Sweet 190.
Right.
Acha upuuzi. Kwa kuna vitu vingi kwa tunaelimisha katika level nyingine. Lakini vile tunawashawishi watu kuandika vitabu. Na nimekuwa na guide watu kuweka vitabu katika Amazon. Kwa ukiona asilimia kubwa Watanzania wengi kwenye vitabu Amazon direct, nimekuwa involved ku upload vitabu vyao kwenye Amazon.
You make money.
Mimi napenda kuwafundisha watu, kuambia vitu ambavyo nimevifanya mwenyewe kwanza.
Wow. Right.
Na kuprove hivyo
Jamani, wenye email za Delicious Sweet, umezipublish hivyo vitabu vyote?
tunazungumza 11 books. By December tunaongeza vitabu viwili. Kwa mfano, ngoja nikwambie wa Tanzania matatizo yanayotupiga na Tanzania, mtu anasema umefaidika vipi? Nimeandika vitabu vya Kiingereza, watu wengine wanaogopa kusoma Kiingereza. Nikaandika kitabu cha scholarship hiki hapa kwa Kiswahili. Kuna app ya simu, ngoja ni type hapa, inaitwa Sim Gazette.
Sema andika alafu uandike hapa alafu ni pin.
Inaitwa Sim Gazette app. Ukienda kwenye Sim Gazette app, kuna hivi vitabu, kuna vitabu vyangu karibia vyote, lakini hivi vitabu vitatu ni bure. Nadhani kuna watu, kuna usumbufu fulani utapatikanika.
Umeitype? Umeitype sioni.
Sim SIM Gazette.
Ngoja niangalie sione vizuri. Okay, ngoja, okay, hang on. I don't know. Si ni simu yangu. Yaani maneno yanakuwa okay, I think I've found it.
Sim Gazette.
Ngoja, okay. I think nimepata, hang on.
Sim
Oh. Ah, okay.
inakuwa ni SI.
Sim gazeti.
Yeah.
Jamani, hata kama haitakufaa wewe, go give somebody else.
Kwa mtu mwenye iPhone nadhani ina usumbufu hiyo app. Lakini mtu mwenye Android ambao ni wengi, unaweza kudownload hiyo app Ukisearch jina langu au ukisearch jina la vitabu utavikuta. Kama una iPhone nasumbua, unaweza kutumia ukaenda kwenye website yao utapata hivyo. Kwa hivi vitabu hivi hapa ni bure. Hiki kitabu kwa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, waliosoma kitabu wa Tanzania hakuzidi hata 150. Na nilikuwa na kundi la WhatsApp la watu wanatafuta scholarship zaidi ya 200. Hawasomi. Na mtu anatafuta scholarship hapa, kila kitu anataka kujua kwa nini
Lakini anataka aje akuulize wewe, yani kama vile umsomee, umlie, umtafunie, hata kile chakula umdigestie.
ndio yaani mtu amesema bwana, mpaka CV unaandikaje, makosa gani unaandika? Usiandike mimi sijui nimezaliwa Kibondo, nimekulia Kibondo, nimesoma primary school Kibondo, nimeenda who cares about that? Kwa makosa yote, kila kitu kiko humu ndani bure. Hiki hapa bure, True Memories of the Scholarship.
Hicho ni right.
Ni sasa hivi kwa Kiingereza ni scholarship, mimi nilivyopata scholarship. Hiki hapa kinasema the PhD scholarships for Africans in the United States. Kwa hata kama usipokuwa unakuja Marekani, ukisema una apply nchi zinginezo, procedures zinafanana. Sema kuna baadhi ya vitu vichache ndio vya tofauti vya Marekani. Kitabu hiki ukienda kwenye website yangu, ambayo kuna website ambayo ukienda kwenye hiyo app unaweza kaipata au ka download kitabu kwenye blog yangu au page yangu. Yaani kwamba ni bure, lakini watu wanakuwa na excuse kwamba oh bwana, kuna kupendelea. Mimi sina bahati. Mimi niliapply vyuo 25. Kuapply vyuo
Neno la Mungu anasema ombeni mtapewa, gonga gonga yani omba utapata, si ndio? Gonga utafunguliwa, tafuta utapata.
hiyo
Mtu anaomba mara moja, amenyimwa, ana give up.
ndio hivyo. Nataka nizungumzie kitu kimoja haraka haraka hapa. Watu wanasema oh, Ronaldo ni best, Messi ni best. Wanafunga magoli sana. Go very simple. Angalia wamepiga mashuti mangapi golini, wamefunga magoli mangapi. Anafunga magoli mengi kwa sababu anapiga mashuti mengi. Ukipiga shuti ufungi goli.
Right.
Kwa mimi nilipiga mashuti 25 golini, nikapata magoli matatu. Nikapata vyuo vitatu. Niliapply PhD vyuo 15 nikapata viwili, lakini sikusoma PhD. Kwa mfano ni huu hapo, ukiangalia hapa kwenye hapa nakuonyesha mfano. Ronaldo
Naona namba.
alicheza mechi 14, alipiga mashuti 20, mashuti 88, akafunga magoli 25. Maana yake katika kila mashuti matatu na nusu alifunga goli moja. Maana yake huyo the best professional.
Wow.
Wewe kama mimi unapiga shuti moja, alafu unatembea mtaani, nimeapply vyuo nimekosa. Obviously unakosa. Nigeria ina population ya watu 180. Like milioni 180. Yaani population ya Nigeria unachukua Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, combine wote ndio population ya Nigeria. Wanigeria ngapi wanataka kutoka Nigeria?
Hebu niambie.
Wako 1.4 billion. Wahindi 1.2 billion. Mchina kwake ni sana kwenda New York.
Wahindi ndio usiongee.
Amekuja Tanzania. Wangapi wanataka kuja Marekani? Haya, ukiangalia Messi kapiga mashuti 77, kafunga magoli 15. Maana katika kila mashuti matano kafunga goli moja. Neymar kapiga mashuti 40 kafunga magoli 11. Kwa the more unapiga mashuti mengi golini ndio unavyofunga. In a very simple math, kuna ndoo, kuna machungwa 10 mazima afu moja bovu. Probability ya kuchukua chungwa zima ni kubwa.
Right. Right.
Kwa ukiapply vyuo vingi unaongeza chances. So wewe apply chuo kimoja, vyuo viwili, maana yake unapoteza miaka hii miwili. Ukiapply mwaka huu mwezi wa 8 mpaka Disemba, una apply kwa niaba ya kwenda kusoma mwaka 2022 mwezi wa 8, maana yake ni mwaka umepita. Ukiapply vyuo vichache ukosa, maana yake inabidi apply 2022 kwenda 2023 August. Yes. That is the biggest mistake. Ukiniambia kwamba kwa nini Waafrika wengi wanashindwa kuendelea, kuna sababu kubwa mbili. Ya kwanza, hatuna deadline. Bwana, mimi nasikizia mchongo. Lini? Do you have a deadline? Do you know what are the steps you go through kufikisha ile deadline? Bwana, mimi natafuta scholarship, alafu hujui application zinafanyika lini. Hujui kuna kitu kinaitwa TOEFL, hujui kitu kinaitwa IELTS, hujui kitu unatafuta scholarship gani? Hujui application deadline ni lini. That is the
Unajua nini? Ni kitu ambacho nimegundua ambacho to be honest hata mimi naoga na kuoga nacho. Kama leo kuna issue fulani nilikuwa naifuatilia.
yeah.
Yaani nikaona ile guideline, yani kwanza nikachoka. Umeona? Nikachoka, yani nikachoka kabisa.
Lakini nikasema kwa sababu mimi yani it was very overwhelming, nikampigia mtu nikamwambia, "Listen, naomba unisaidie hivi na hivi, naomba unisaidie, yani help me to break this down," kwa sababu nilijua kwamba pale mimi pale mwenyewe ndio ningeishia hapo hapo. Sasa ndio kitu ambacho nimegundua, watu wengi akishaambiwa zile requirements, unahitaji hichi, unahitaji hichi, unahitaji hichi, unahitaji hichi, basi anaona yani that's very hard, anaachia hapo hapo.
Haya, nikupe sababu nyingine kwa nini sisi Afrika tuendelee. Ya kwanza nakwambia tuna deadline, kwamba hatujui nikamilishe kitu lini. Yupo yupo tu, ndio jenge nyumba bwana. Kuna bwana, hii nyumba nataka nijenge kwa muda miaka 5.
Lini?
Mia pale. Wengi hawana ile pale. Najenga nyumba, nasema najenga nyumba miaka 18. Siku nakuja kuingia kwenye nyumba tayari ile fashion ilishaisha. Unaona? Sababu ya pili, sisi ni kamati ya roho mbaya wa Afrika.
Absolutely.
Mimi naambia watu kama wazungu wanaishi Afrika, alafu sisi wa Afrika tunaishi ughaibuni, wazungu wangetujua sisi Afrika kina nani kwa roho mbaya zetu.
Absolutely. Hey.
Kukanyaga hizi ni kizungumkuti.
Absolutely.
Kwa sababu sisi ni kwamba mtu hata information haimuathiri yeye, anaibania tu.
Anabania, right.
Yaani kwamba tuchukue kwa mfano, mimi sasa hivi mimi nikwambia bwana kuna green card lottery apply. Ukishinda green card lottery hawachukui hela yangu kunyang'anya mshahara wangu, wanakupa wewe. So lakini mtu anajua information anakula kabunyao, anasikilizia. Unaona? Mtu mwingine hata kama usomi, bwana mbona kuna hii information scholarship, kuna kundi linaenda, kuna watu labda wanatafuta share kwenye kundi. That's all. One thing forward. Mbona una forward message za Simba na Yanga? Mbona hadi nyimbo za Harmonize na Alikiba na nani? Why can't you forward scholarship tukituma?
Ah, sasa wewe utafanikiwa mwanangu.
Kwa nini
Tubaki wote hapa hapa.
kuna hii kazi za UN au bwana kuna mchakato fulani nimeona kuna hizi opportunity fulani. Kwa nini usifanye usiforward? Alafu baadaye unataka kwenda peponi. Utaendaje peponi kwa roho mbaya hiyo?
Roho mbaya uliokuwa nayo.
Huwezi. Sisi ni kamati ya roho mbaya ile yenyewe.
Acha jamani, tuacheni uchoyo. Tuacheni uchoyo wa maendeleo. Yaani uchoyo aina yote wa maendeleo specifically.
Yaani ni kwamba Mungu sio mjinga. Huwezi kusema Mungu saidia Yanga ishinde afu Simba ifungwe leo hiyo hiyo. Sio unamconfuse Mungu. Mungu nisaidie mimi alafu YouTube yangu iwe vizuri, Patricia asipate viewers. Bwana msaidie Patricia, saidia mimi, saidia nani everybody.
Tena hapa hapo naomba niingize tangazo kidogo. Naomba niingize tangazo jamani, naomba muone kwenye link yangu, click on my bio, nataka ku grow my YouTube channel kwa sababu siku hizi naona hata nikipost video zangu kidogo quality sio nzuri sana. Endeni basi, please help me. Angalau hata nifike hata 100 leo. Naomba muende kwenye YouTube channel yangu. Hapo juu nimeweka link. Please follow me. Nitaitengeza vizuri, itapendeza, mtafurahia. Kakaangu hapa ananishika mkono. Please today help me out, help me out, help me out. Endelea, tangazo limeisha.
Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa kwamba wewe ukitaka mtu wewe ukitaka kufanikiwa, kisha na wenzako wote wanafanikiwa.
Right.
Ila unataka bwana, mimi nataka nitoke, mwenzangu asitoke. Ngoja kwa mfano mmoja, tulikuwa mfano mmoja hata niko seminari. Wakati nasomea nataka kuwa padri enzi hizo.
Hebu niambie, ilikuwaje ukaacha sasa mbona uko hapa? Ilikuwaje? Hebu nipe story yako. Hebu nipe hapa ka story ka dakika moja. Ilikuwaje?
Tuliamua kuhama wenyewe kabla hatujafukuzwa. Yeah.
Ukaona hii
Yeah. Sasa kilichoko ni kwamba pale lazima kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa ni kamati ya roho mbaya, si ndio alikuwa mkazina wa roho mbaya yule. Alikuwa na shamba lake huyu jamaa. Hajawahi kufanya wema pale katika maisha yake.
Wow.
Roho mbaya, roho mbaya. Yogo na makaranga manini. Sasa
Wapi huko? KG.
wakati jamaa kuna mtu mmoja kanapita. Anasafiri kwa miguu whatever, anaenda ameshachoka, akakutana na bwana na njaa kali, akamwomba jamaa, bwana naomba basi hizo karanga na miogo kidogo. Jamaa kwani ubebe chakula, tukana sana. Baadaye haya chukua kamuogo, akamtupia kamuogo kule na vikaranga,
Ah, baada ya kumsimanga.
amemsimanga vya hatari. Haya jamaa kaendelea maisha yake. Siku na siku jamaa akafa, yule mwenye shamba, kamati ya roho, mhasibu wa roho mbaya. Hata kule kwa mheshimiwa Mungu. Kufika kule wameangalia folder lake.
Jamani, kamati ya roho mbaya kweli yani.
Ehe.
Kwa wenzako, kwa wababe.
Hi.
Sasa
Kaka, sorry kaka, sorry.
no problem.
No.
Kwa hiyo sasa akamwambia nenda kule ambapo nitakupa story ya motoni na peponi, lakini kwamba nenda kule motoni, kwa hiyo sikuwa nenda kule motoni.
Yeah. Ndio.
Baadaye akasema how comes mtu wema hata mmoja ikaa ingia akilini, lazima wema. Wakakata rufaa, kata rufaa pamoja tu, akagundua jamaa alimpa mtu karanga, akasema mihogo.
Thank you.
Kwa ukifanya kitu hapa kuna backup inabaki kule kama ushahidi. Kwa wakachukua nani zile karanga zile kule mizizi ya mihogo, wakampa jamaa kule, wakamtoa kwenye lishimo aje kula time upande wa pili. Wakampa jamaa wakati anang'ang'ania hivyo, anamvuta hivi, mabao za kina Yuda anamvuta aje huku.
Right.
Jamaa sasa kuna watu wengine wakang'ang'ania, wakamshika miguu na wenyewe wapande na jamaa. Jamaa ndio kaanza kupiga miguu, piga miguu. Matikaka anapiga miguu katika, inakatika. Kwa akushinda kutolewa, akakata akarudi mle kwenye moto tena.
Right.
Kwa kuna watu wengine ni roho mbaya, roho mbaya. Sasa kwani angeathirika nini? Hiyo ndio roho mbaya sisi Waswahili wengi, kwamba tuna information fulani ambayo hata mimi nikiigaa kwa mtu hainiathiri maisha yangu, lakini mtu anaamua kuibania. Hapo ndipo wazungu wanatushindia hicho kitu kimoja. Ukienda that's the only area.
Unajua kaka EBM, nimekumbuka kuna analogy moja nilisikiza juzi juzi, walikuwa wanasema Waafrika tuna roho ya crab. Crab anaitwaje? Kaa.
Yeah.
Kaa mwenzake akitaka kutoka anamshika. Yaani we're there. Lakini angalia Wahindi.
Level nyingine.
Yani ngoja niwaambieni, yani ngoja niwaambieni kitu. Yani like this is hapo chini, I mentioned this a lot. Like dakika 5, 4, 5 napokaa. Anakaa mtaa mmoja, Bill Gates, Jeff Bezos, matajiri duniani. Jamani, kuna Wachina, kuna Wahindi, sehemu inaitwa Medina. Google Medina, Washington. Wanakaa mtaa huu mmoja. Kuna Wachina, kuna Wahindi. Wachina na Wahindi. Nilijiuliza how is the most expensive zip code in the state of Washington and top 10 in the US. Lakini kuna Wachina na Wahindi. Sijawahi kuonaga, napenda kwenda kutembea tembea, sijawahi kuonaga mtu hata Mwafrika, hata African America sijawahi kuonaga. Wachina na Wahindi wanajuana kubebanaga. They bring each other. I'll never forget, Mage sijui kama huko huko. Unajua mambo zamani tulikuwa tunatafuta tafuta hizi kazi za IT. Jamaa moja mnyao kabisa, walikuwa wana hizi like agencies za kucontract, right?
Yeah.
So ilikuwa ni kazi na ilikuwa ni remote. Nikafanya interview vizuri kabisa na agency ilikuwa ni Muhindi. Nikafanya kazi vizuri kabisa na nini, na kazi ilikuwa ni 1099 contracting.
Yeah.
Meaning kwamba mtafanya tu tax mwenyewe. Huwezi kuamini yule jamaa Muhindi, kwa sababu Wahindi alikuwa I think anataka kumtafutia mwenzie kazi, sawa. Huwezi kuamini wali apply, I don't even know how they did my name, sijui, lakini mimi ndio nilipata ile kazi, lakini akaenda kufanya kazi Muhindi mwenzie. Can you imagine? Yani wali double cross. Mimi ndio nilifanya interview na kila kitu, lakini ile kazi akaenda kupewa mtu mwingine. Jinsi Wahindi wanavyofanya nini, wanavyojua kupeana michongo, wanaitana, wanavutana, lakini mimi niko ofisini pale, sitaki wewe ufanye nini uje, nataka wewe ukae huko, don't come here tena, sitaki hata ujue nafanya kazi sifanye, usimwambie mtu. Tuna roho sometimes za kufikiria kila mtu uchawi, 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 wataniloga, nafanya kazi sehemu fulani. Listen, kuna nafasi za kazi, njoo apply.
Alafu kitu kingine ni kwamba kuachilia pale, hata tunakuja huku gaibuni, unashangaa mtu amekuja, unamwacha mpaka aharibikiwe. Ndio unaacha mtu aharibikiwe credit score, hawaje kuharibikiwa hivi.
Ndio nakuja kumlani.
Baada kumbe bwana, hapo kuna kitu kinaitwa credit score. How built is 1 2 3 4. Kila mtu anajua. Ngoja za aipate kwanza cha moto.
Right. Cha moto.
What do you
Tena na wengine wanakuambia, wengine kabisa wanakuambia nichukulie bili za simu, alafu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu halipi.
Yeah.
Anaenda kukumesa. Yani we don't like to help.
Hatupendi kusaidiana. Yani we man, na sijui kama hii ni mi nadhani hata wa Nigeria they do better. Naona hata wa Nigeria they
Wanajua ya West Africa wengi ugaibuni kitu cha kawaida kwao zaidi, tofauti na sisi wa Tanzania.
wanasaidiana.
Bado tuna ule ushamba fulani. Alafu bado ule kwa mtu unanunua vitali kumwagia matope. Kama ile pale. Akishakuwa na vitasi ile Kigali anakumwagia matope, na ndio ujanja.
Ni watese.
Sasa ujanja ni ujinga tu huo. Akisha yako na yeye anafanikiwa, maisha yanaendelea. Yeah.
Yani I don't know lini hii tabia tutakuja kuacha. Yani kitu namba moja, tabia namba moja, yani ya kutaka ya kuacha ule uvivu wa kupenda yani ile tabia ya kutaka kutafuniwa vitu, tabia ya kujituma, tabia ya ku really unakitaka kitu.
Exactly.
Yani mimi kuanzia sasa hivi mtu akiniuliza, dada, nataka kuja wapi wapi, nataka kwenda Marekani, naomba mimi narusha kwako tu, mimi ndarusha kwako, naambia enda kwenye YouTube majibu yote. Lakini sometimes kuna watu wengine tayari nimesharusha na bado anakuja kuniuliza nataka kwenda, nikujibu nini? Nimeshakwambia. Yani unataka mimi nikwambie fanya, yani mimi ndio nikufanyie research na kufanyia kila kitu.
Kuna watu wanakwambia mpaka unaweza kunifanyia huo mtihani.
Namba
Watakuwa mimi nishauliza, nimeshaambiwa kitu.
really, yeah, yani unataka tu, yani naomba kuna jambo moja naomba ulizungumzia ambao unauliza sana. Watu wengi wanasema watakuja kufanya kazi hata kazi za ndani.
Okay.
Hebu niambie what's up with that one? Zipo zapatikana vipi? Mimi zamani kwa mimi mara nyingi naambiaga wa Google au pair, yani za sasa I don't know much about that. Unaweza kusaidia?
Tuanzie kwa nazungumzia za kazi. Kuna tofauti kati ya Marekani, Canada, Australia. Tuanze kwanza hizo hizo nchi, kuna utofauti. Au ni ndio maana mfano kwamba mwaka jana Trump alikuwa anataka kufuta lottery alafu aanzishe kitu kinachoitwa merit based immigration ambayo ni copy ya Canada au Australia. Canada ni rahisi kwenda kutafuta kazi tofauti na Marekani. Nini? Canada kwa sababu wana merit based immigration,
Yes.
kuna vitu vya aina mbili. Kuna una uwezo wa kuapply kazi direct kwenye kampuni, kampuni ikikuajiri unapewa visa kwenda kufanya kazi direct. Na kuna kazi zingine unaweza ukaapply, acheza kuapply kwa matapeli, una apply direct kwenye provinces za Canada, kwenye serikali ya Canada.
Province, yeah. Quebec hizo, right.
Apply, unaweza ukaenda, then unafanya kazi ambazo ni semi skilled, zipo za namna ile pale. Alafu unaweza ukaapply,
Hebu ukisema semi skill, hebu mwelezee kwa Mtanzania ambaye hajui.
maana yake wewe ni dereva wa matruck, unaweza ukapata kazi kwenda kufanya kazi kwenye drilling ya mafuta, unaona, ambao ni tofauti na ukisema kwamba ngoja nikafungue, mfano ni tofauti ukisema kwamba naenda kufundisha chuo na kuja kuwa nesi. Hizo ni profession. Kwa ni kazi ambazo itakuwa ni tuseme ni kama vile za VETA mfano nyinginezo, yani kwamba ni kazi za namna ile pale. Kuna kazi za namna hizo zimegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwa unaweza ukaomba kazi na ukapewa work permit ya kwenda Canada direct. Alafu kuna kuomba kazi kunaweza kuapply moja kwa moja kupewa permanent resident ya Canada ambao unajua kama express entry, kwamba wanakwambia wewe una degree, una bachelor degree, una point kama 15, unajua Kiingereza una kadhaa, una umri fulani, una point kadhaa, wako na umri gani au mume wako na umri gani, kuna hiyo hapo experience ya kazi hiyo hapo.
Una 4 point, right.
Kwa hiyo unachukua zile points zote, ukiqualify baadhi ya zile points, then unaruhusiwa ku process kupewa permanent resident ya Canada ukiwa bado wako. Kwa unaingia day one unapewa residence moja, ambao hiyo is the same system ipo New Zealand, ile same system ipo Australia.
Right.
Marekani is different ball game, hawana hiyo hapo. The biggest immigration ya Marekani ni family based. Canada is a merit based. Kama ni merit based, mtu yote anaweza apply hata kama una ndugu. Marekani anaposema ni family based, maanake the biggest portion, mimi ni raia wa Marekani sasa hivi, nikimwapea mama yangu namleta mama yangu hapa, nikimwapea baba yangu.
Right. Right.
Ukifunga ndoa na mtu,
Na kama una mtoto hajapita umri fulani, I think 18,
yes, chini ya 21, unmarried mtoto akifikisha 21 akiwa married, unaweza kumuombea, lakini muda wa kusubiri unakuwa ni mrefu.
21. Mrefu.
Unaweza kumwombea dada yako, kaka yako, lakini atasubiri miaka 10.
Mtu atapewa permanent resident. Kwa ni family based most. Alafu baada ya family based inakuja green card lottery ambayo ni 55,000 people kila mwaka. Then kuna work permit au work visa, H1 visa.
Yeah.
Na this Sunday nitamuinterview Mkenya mmoja ambaye alikuja kwa H1 visa hapa. H1, sasa Marekani wana complicate zaidi tofauti na Canada. Moja, kwa sababu Marekani ni nchi yenye milioni karibia milioni 400 with the current census. Canada ina population ya milioni 38. Population ya California ni kubwa kuliko population ya Canada.
Canada.
Unaona?
Na ni nchi kubwa sana
Ni geographical kubwa, lakini watu ni wachache.
mno, watu wachache. So they kind of want people to come in.
Yes. Kwa kigezo hicho hapo ni kwamba Marekani ukiomba kazi, mwajiri wako akikupa kazi kama ni foreigner ukiwa nje ya Marekani. Kwanza kuna ile kuwa ndani ya Marekani, lazima ukiwa nje ya Marekani lazima aende kwenye Department of Labor ili apewe vibali vya kuajiri mtu ambaye ni raia wa ambaye yuko nje ya Marekani. Yaani mtu ambaye yuko nje ya Marekani. Kwa hiyo lazima uoneshe kwamba hii kazi so skilled au ni so exceptional, Wamarekani wengi hawezi.
Kwamba hawezi wamekuza kufanya, right.
Kuna kazi ambayo imetangazwa kufundisha chuo kikuu Kiswahili. Ukiomba ile pale ukipata, unaweza kupa H1 kwa sababu ni kwamba kitu kama cha namna ile pale. Na ndio maana H1 nyingi wanaipata ni Wachina na Wahindi, kwa sababu wao ndio wamesoma IT, ma engineer.
Wahindi. IT.
Sisi wa Afrika nasoma sociology, political science, MBA. Soma afu uone utaendeleza dunia gani. Huwezi change the world kwa kusoma political science.
Right. Right.
Soma social.
Right. Right.
Jobs are most IT, most medical katika mazingira ya mle pale Marekani, kwa sababu hizo hapo watu wengi wanaweza kawa nazo katika mazingira ya kawaida.
Right.
Kwa hiyo huwezi kuja kwa naenda kuchuma strawberries California, kwa sababu kuna Wamexicano,
Right. Wakati Wamexikana wanakuja tu, wengine wanaingia tu hapo kwa mguu wanapita tu.
kuna wale wanaoruhusiwa kuja temporary, wanaitwa nani, temporary nani permit, weka TPS, ambao wanakuja daily, wanakuja kufanya kazi, alafu kuna illegal humu ndani wanafanya zile kazi.
Yeah. Right. Wanarudi.
Kwa Marekani ndio maana Canada hakuna illegal kwamba mtu, kwa sababu mpaka wa Canada ipakani na Mexico na Marekani.
Right.
Kwa Marekani kwenda Canada anakuwa ni mtu ambaye ni Marekani tayari.
Right.
Ona illegal wengi wa kutoka kama hizi nchi zinginezo kama milioni 10 si milioni ngapi ambao wameingia. Unaona sasa kwa hapo kwa unakuta kwamba Marekani hizi kazi nyingi za kawaida za kwenda za mashambani, za kuchuma strawberry ambazo sio unaweza kuzipata Marekani, tayari watu wapo wafanya kazi. Na
Kwa hiyo huwezi kupewa H1 visa.
yeah.
Kwa hiyo wewe mtu ambaye uko Tanzania una umesoma IT, hiyo una possibility ya kuja kufanya kazi huku kama uko na qualifications you can meet, wanaweza wakutafutia.
Kwa yeah. Upande mwingine, kwa mfano Disney, ukienda kwenye Indeed sometimes wanatangaza kazi, wanaita ni catch or something like that. Unafanya Disney kwenye kipengele cha upande kama unataka mtu ajue Kiswahili au mwingine, kazi hiyo ndio la 10 na ngapi, lakini una process kila kitu. Unaona kila kitu, sababu unajua kuna Tanzania wawili washa kupata kwenda Disney ya Florida. Unaona, kwa hiyo kazi hizo chochote ambazo ni za kawaida, lakini Marekani kuja kwa hizi unprofessional kama Canada ni ngumu sana. Marekani wanataka very very high skill.
Right.
Ndio maana naambia watu kama unakuja Marekani, ukija kwenye unakuja kusoma kwanza, it's a good way then to transit. Kuliko utegemee kazi moja kwa moja.
Ukamate, ukija hapa kamata mtoto,
Yes.
funga ndoa, hey.
Yeah. Baadaye mloga mwenzako, Mswahili mwenzako, mloge Marekani akija Tanzania kama ushauri kwa
Hey. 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 Kamata mtoto aondoke na wewe. Hey, kuliko unamloga, yaani umeona? Eh, unamloga mwenzako.
msiloga loga
Hey. Hey. Uje naye.
Sasa unaona pale pale.
Well,
Sasa kuna hizi kazi za ufanyakazi wa ndani. Canada au Uingereza, baadhi ya nchi za Ulaya ni very common tofauti na Marekani.
Ngoja nikwambie my brother, hiyo topic hiyo naomba ugusie kidogo kwa sababu I will need to talk to you more in detail because nimepata sana sana hilo swali so many times and I would like and uje u elaborate a lot more. Kwa hiyo najua utaigusia, but I would like to come and talk to you more about this one because kweli unaweza kupata opportunity kwa sababu naona jamani watu wanaenda kufanya kazi huko Arabuni wanateswa sana. I've seen documentary, it hurts me.
Sasa
Go on, my brother.
comment kitu kimoja, watu wanapoona Uarabuni wanaweza kuja Marekani kama house girl ni kitu cha kawaida au house boy. Marekani au Ulaya Kuna sheria inaitwa modern day slavery. Ukimleta mfanyakazi, ndio maana mimi sikumchukua ndugu yangu kuja kufanya kazi za ndani. Au akienda kushtaki. Kwa sababu unapokuja kuchukua mfanyakazi wa ndani kuna mkataba.
Hebu sema modern day slavery kwa Kiswahili ni nini?
Utumwa,
Utumwa.
biashara, utumwa wa kisasa, utumwa wa kisasa.
Ay, Kejimbi umesema na Singapore, na Singapore, okay.
Yeah.
Utumwa wa kisasa.
Kwa hiyo sasa ukipata huyo mtu hapa, kuna mkataba lazima usaini kwamba lazima alipe minimum, wanachukua ile average, kwa mfano minimum wage, kwa mfano sema labda ni dola 8 kwa jimbo liloko, wanachukua dola 8 wanazidisha mara 160 kwa sababu ni masaa 8 kwa siku,
Wage mara 40. Right, so mwezi mzima.
unamlipa overtime. Kwa unapomleta mfanyakazi wa ndani ni masaa 160 kwa mwezi, atalipwa average kwa kupiga mahesabu ya ni dola 1200 mpaka 1500 majimbo mengi. Na lazima akae nyumbani kwako, lazima ale hivyo vitu havitakuwa deducted kwenye mshahara wake, na lazima umpe health insurance. Kokose kwa yule mtu ni easy kuwa na mtu hapa Marekani sometimes.
Right. Aba ushushe mtu daycare.
Yeah, kwa ukichukua hivyo vitu vyote, sasa inakuwa modern day slavery. Kuna mtu nazungumzia mfano wa Uingereza na mfano wa Marekani. Kuna dokta mmoja Mtanzania, ni Mhindi, alikuwa yuko Uingereza, akaleta mfanyakazi wake, akaanza kufanyisha ile kazi, Juma safisha toto, Juma pigisha masaa yake ya Kiafrika yale, hapa akampa sijui dola ngapi, ila ndogo au mlipi. Kesi kwenda polisi, yule mama gerezani miaka 3, na alilipa sijui dola laki ngapi fine. Sasa Uingereza hawako strict kama Marekani.
Ah, Marekani we.
Kuna kesi hiyo, ukienda kwenye Google search kwamba modern day slavery house girl 5 million fine, soma hiyo kesi. Kuna mfanyakazi wa chini alikuja, mfanyakazi Mtanzania kuja mfanyakazi wa balozi wa Marekani, ubalozi wa Tanzania Marekani, akamleta sijui mfanyakazi, akampigisha kuchoma vitumbua sijui madude gani, akampigisha mzigo wa Tanzania, dada akurudishwa kwenda Tanzania.
Eh?
Kuna makorokoro mengi, watu wakamwambia bwana, nenda kwa mwanasheria. Mwanasheria sasa Marekani wanapenda sifa, wanasema pro bono, wanapiga kesi bure, kwamba ukishinda tuchukue
Eh. Oh, unalipa hela yako eh. Unapiga lawsuit.
pigwa kesi afu akashinda. Yule dada alibidi apewe green card na condition apewe uraia ili aweze kulindwa na Marekani. Mbili, yule aliyomfanyisha kazi lazima alipe fine dola milioni 5.
Ah, samanini, naomba nitoe tangazo. Tunaenda commercial break. Naomba msikilize habari ya kazi za ndani. Mnataka kuja Marekani. Mnataka kuja Marekani, endeni kwenye YouTube ya kaka EBM uende ukajifunze. Sitaki tena maswali yenu ya nataka kuja Marekani, natafuta kazi ya ndani. Eh, mwisho wa malaki na mimi mje mniunganishe huko. Dada Patricia ndio alituambia na mkaweka na ma screenshot niliwapa.
Unaona?
We no.
Kwa hiyo hilo kesi ilivyoenda, jamaa alivyoshinda yule pale, kwa yule mtu ulikuwa ni kipindi cha uongozi wa Kikwete, ilibidi yule mtu arudishwe Tanzania kutoka ubalozi arudishwe Tanzania.
Ehe.
Nani akataka kwenda Tanzania? Obama. Kwanza kabla ile alipokuja balozi ile mama Maja, ilikuwa kesi kubwa. Ilibidi kwa sababu yule ni mfanyakazi wa ubalozini, maana ni Tanzania ndio ilishtakiwa. Kwa hiyo endapo sasa condition iko hivi, kama yule ni mfanyakazi wa ubalozi amefanya kile kitu, maana Tanzania imefanya vile, kwa sheria ya Congress inabidi wavunje relationship na ile nchi, kwa sababu ile nchi mna practice utumwa. Marekani hairuhusiwi kufanya biashara na kupa msaada wote ule pale. Kwa kuondoa ile kesi, nadhani ilibidi walipe. Na ndio maana kipindi kile Obama hata Tanzania, angalia kulikuwa kuna maandamano hapa Marekani kumzuia Obama asiende Tanzania kwa sababu Tanzania ina practice modern day slavery kwa sababu ile kesi. Kwa hiyo it's a very serious issue.
Acha utani.
Kwa kama ukimleta mtu kama ndugu yako, ni vizuri umlipe hiyo hela. Yaani ukiingia sababu siku kija kuchange kibao kwa kaenda kule, utaenda gerezani.
Eh.
Na yule mtu kwenda gerezani sababu ni diplomat. Unaona tofauti yake ile pale. Ndio tofauti Uingereza ndio gerezani.
Mawe.
So it's not a joke. Kwa kwamba ndio maana kwamba mimi kama mimi ni mara mia nimpeke mtu au umpeke mtu kwenye daycare 1500 yako kuko mpa
Mayo.
au utamfanya nini? Kwa za au nani za mfanyakazi wa ndani tofauti na nchi za Ulaya.
Hey. Eh.
Ulaya wana system nzuri za mfanyakazi wa ndani. Marekani mo wako katika mazingira mtu akishazeeka anaanza kwenye zile nyumba za wazee. Ulaya watu wengi bado wanapenda kama nyumbani kwao, wanamleta mtu kuja kumsaidia. Kwa kuna ya Marekani na hizo nchi zinginezo.
Kukaa nayo.
Yes, unaweza ukapata hizo opportunities ukaja, lakini sio nyingi sana kama nchi za Ulaya.
Lakini still nchi za Ulaya process ni ndefu mno.
Wow.
Na lazima una skills. Sasa unakumbuka naenda kwa usigelo Marekani, no, au unaenda Ulaya, no. Do you know even CPR? Do you know these all these kind of skills? Then a little bit like basic nursing programs. There are so many things they have to look.
Yeah. Oh, actually nimeona wakati wa, especially wakati wa COVID, Canada ilikuwa inatafuta sana my nurse and a lot of people walikuwa wananiuliza. So I'm like, hey, kama una hizi skills you can actually go. Kwa hiyo ushauri mkubwa ni mara nyingi mimi watu wakiuliza Marekani, naambia jamani, Marekani siku hizi ngumu, like ngumu, yani imekuwa ngumu zaidi, but mimi naonaga kwamba you're better off na Canada, unajua, than
Yeah, mtu akinishauri kati ya Marekani na Canada, kuna mixed ile pale na advantage yake, the or the path to become permanent residents, wana more options.
na this
Sio lazima uoe ili uwe resident, wana option nyingi sana. Marekani, PhD yako you don't just get, yes, kuna ile EB, nani employment based whatever, ni employment is still like, unaweza kuapply kwamba kwa sababu ya elimu yangu hii hapa, vigezo vyangu nivyo, nipewe green card, no. Au kwamba tayari wako watu wengi. So immigration is very messed up, ina vitu vingi sana, lakini Canada, mfano international student, kwa mfano mtu anasema anakuja kujilipia Marekani. Why ujilipie Marekani? Ukimaliza kusoma degree yako unapewa mwaka mmoja na nusu.
Canada, where right, no.
Canada ukienda kufanya bachelor degree au masters chukulia au PhD, wakati unasoma wewe kama vile Marekani unaweza kufanya kazi masaa 20, ila spouse, mke au mme, mme wako au mke wako anaruhusiwa kufanya kazi full time.
Right.
Marekani au haruhusiwi kufanya kazi. Canada anaruhusiwa kufanya kazi full time. Watu kujilipia, unakuja na mke wako au mme wako, you can survive.
Right.
Na wakati mke wako anafanya kazi, kama anafanya program ya bachelor miaka 4 au anafanya PhD miaka 4 mfano, tukasema miaka 2, ile mwaka wa tatu anaruhusiwa ku apply permanent residence, sababu ameshafanya kazi Canada miaka 2 kwenda mwaka wa tatu. Kwa hiyo mke wako residence mapema akipewa, mke umepewa wote. Unaona?
Na watoto na kama
Marekani watoto obviously shule wanasoma kama Marekani bure mpaka miaka 16 naye anaruhusiwa kufanya kazi even if amekuja student, amekuja kama na wazazi, amekuja kusoma pale.
right. Okay.
Kwa Canada kuna hizo opportunities nyingi. Lakini
Right.
kuna baadhi ya vitu vinginevyo inabidi kuangalia. Unapokuja katika job opportunities, kumbuka ile ni nchi moja. Ukiondoa 25% ni Quebec ambayo ni Spanish na nini French, the rest ni English.
French.
Sasa yes, kuna hizo unatafuta kazi nini, lakini kumbuka unatafuta kazi ndani ya nchi moja. Ile nchi inazidi kuleta watu kila siku.
Yeah.
Marekani ni nchi 50 zimeungana. Kwa mimi nimekuja hapa Marekani kazi ya West Virginia, baadaye nikahamia California, nimekuja kupata kazi huku hapa. Kwa nikishindwa hapa nahamia nchi jimbo lingine naenda nchi.
Yeah.
Kwa naruhusiwa kama vile yes, kwa I have more opportunities within nani ile kulikoni Canada, maka unakuwa limited kwenye kama vile jimbo moja, kama unavyochumba huko California, huko California tuwezi kuomba kazi sehemu nyingine.
Yaani unaenda tu the United States than Canada.
Lakini hapo Marekani nasema kwamba Canada kwa sababu population kama yani California ni kubwa kuliko Canada in terms of population.
Unajua right.
Kwa hiyo asimu kwa California watu wakizidi kujaa inakuwa ni tatizo.
Kwa hiyo kazi
Lakini Marekani unaweza kwenda jimbo lote ile ukapply kazi popote. Kwa hiyo you have more opportunities popote pale. Unaona? Alafu kitu kingine ni kwamba the advantage ya Marekani is the land of nobody. Wote tumekuja. Ukiondoa nani wale Wahindi wekundu, wote tumekuja. Difference ni kwamba mwaka 1800, mimi nimekuja mwaka 2008.
Right.
Nakumbuka wakati nimekuja kipindi kile walinipa scholarship. Walikuwa wanauliza maswali, so when are you going back home? Nauliza,
Hebu mimi kwanza. Umesema tofauti ni nini umesema?
Walikuja mwaka 1800, mimi nimekuja 2008 hapa. That is the only difference. Tofauti na hapo wote ni wa Marekani, huniambii chochote kile. Mimi hapa nimesha yeah. Umeenda jeshini na mimi nimeenda jeshini. Elimu nimeisoma ya hapa hapa. Yeah. Yes, accent ya Kiafrika una accent ya California, una accent ya New York. So what? Life ina continue. Kwa wote ni wababe hapa, ndio uzuri wa hapa.
Ah.
Yeah.
That's the advantage of Marekani. Alafu kitu kingine ni kwamba obviously ukiwa mtaani, tembea mtaani, ukitoka nje ya mtaani hutishi watu. Ukiwa Marekani,
Ndio. Ndio. Yaani umtishi mtu yani.
yeah, ngoja kuchekeshe.
Yaani umeshachekesha vya kutosha.
The first time nasafiri passport ya Marekani, it was the best experience ever. Kwa sababu nilikuwa na experience sio nzuri ya kusafiri na passport kijani. Kipindi hicho size passport ilikuwa ya kijani ile ya Tanzania ile. Tunaenda na mke wangu, tunaenda Tanzania, tuna 15 hours over Switzerland. Oh, tunaenda kwa explore. Fika pale sema wewe passport yako haikuruhusu kutoka nje ya airport.
Ile ya kijani. Mwenzako anaweza kwenda.
Anaona si Marekani. Okay. Nilipopata passport sasa nikawa nimesafiri safari yangu ya kwanza naenda Tanzania. Na sasa sio kuna kitu gani kimetokea Ufaransa, sio ugaidi, sio. Kwa hiyo sometimes wanataka kusimamisha watu Ulaya, Ulaya tabia. Polisi anaruhusiwa kuuliza immigration status.
Yeah, nimesikia.
Marekani polisi haruhusiwi by law kuuliza
What? Na.
hadi ukamatwe umecommit crime, wakati wanakukagua watajua kwamba ni illegal. Lakini Marekani polisi haruhusiwi kukuuliza hilo swali. Sasa unachukua sasa mimi nisafiri, unasafiri nimevaa ndala. It's easy.
Hivi una nini na ndala?
It's easy kwenda airport pale nini, yeah,
Lakini sasa kwa nini ndala?
comfortable. Alafu
Sasa makobazi.
ukifika kule unazitupa kwa sababu umesha kuna nini, fika unazitupa na naendelea maisha yangu mengine.
Okay.
Yeah. Amsterdam nashuka kwenye ndege, mapolisi wale wakaniita, "Where are you going?" Nikamwambia naenda Tanzania. Your ticket, nikapa ticket. Passport nikanani, nikatoa mwewe, hawakuifungua ndani.
Okay.
No passport.
That's it.
Walivyoona tu hii hapa, "We are so sorry, please continue." Okay. Yeah. Ni advantage mojawapo.
Yani kiukweli seriously. Yani ngoja niseme kitu. Mimi nakumbuka wakati sina karatasi, rafiki zangu unakuta tena rafiki yangu ana ili ganda la blue. Yani mimi hata kwenda airport naogopa. Yani hata kwenda airport alikuwa kila tena naogopa, yani bahati mbaya yani sije ikatokea yani something, unajua? Yani something. Kwa hiyo nilikuwa siendi. Baadaye nika upgrade kidogo, nika angalau nafika tu mpaka pale kwenye nani naangalia angalia, naogopa kabisa sije nikakosea. Sasa nilipopata ya kwangu, lakini nayo ilikuwa ni green card tu. Kwanza ilibidi kwanza ni test zale kuhakikisha kwamba je, hii inafanya kazi ama haifanyi kazi. Sasa yani unajua nilipata ya kwangu niligonga. Sasa siku nilikuwa pale niligongea tu kale kamhuri. Umeona? Nilienda pale alfajiri na kwamba wao jamaa wanafungua mlango hivyo kanikuta mimi pale. Tukaingia wote, vipi? Nikamwambia nimepewa kitu changu lakini akiji mpaka kitachukua muda, kwa hiyo naomba mnigongee. Wakanigongea. Yani ilikuwa ni kama saa 1 nimetoka pale, saa 6 tayari mimi nilikuwa nisha, yani ndio nilikuwa naingia Dominican Republic, navuka ile Atlantic, si ni Atlantic or whatever. Sababu nikawa nasema kwamba yani sasa let me make sure at least kuliko niende mpaka Tanzania kurudi itakuwa ngumu. Angalau hata nikishia Dominican hapo najua ndugu zangu wa Kispanish yani somehow tutaingia, kama tutaogelea, wataniingiza kwenye submarine something, yani siko mbali sana.
Exactly.
Sasa wakati wa kurudi mwanangu, acha kabisa yani. Yani niliumwa kwanza yani. Kwa sababu kwanza mimi nilimpigia lawyer nikaanza bwana mimi nachomoka, akaniambia ah okay basi no problem, nitakuwa niko stand by my phone just in case of anything. Bwana we, wakati wa kurudi hivi yani nakwambia miguu, yani kuna wakati ibidi nisimame kama kwenye ukuta hivi, yani miguu iliisha nguvu, yani kwanza nijikusanye kwanza, nikasema Mungu wangu. Ukiona wale jamaa by the way wakati naondoka wako very nice, have a wonderful trip, yani hawako na shida. Rudi wanapokazia sura, yani hawana yani I don't think kama wanaangaliaga sana wakati unaondoka kama vile unaporudi.
Alafu kitu kingine kabla nikumbushe kuzungumzia zile kazi za pale
Immigration pale za airport pale, okay. TSA hivi.
zile kazi Customs and Border Protection.
Okay.
Unajua zinalipa vibaya mno. Nilishafanya mpaka interview nimeshapata, lakini corona ikaharibu. Nitakwambia
Acha bwana. Okay, aya tutarudia hiyo. Yaani basi ninarudi pale baada ya walivyocheki cheki nini wakaona kale kaburi, nikapigwa welcome, yani welcome home. Ah! Yeah. Ah!
Mwanangu, wiki iliyofuatia nikapiga tena trip nyingine, mwanangu kuja nitest tena. Ah bwana, kitu kilivyokuja tena. Yaani najua unakaribisha bwana, karibu nyumbani hiyo. Lakini wengine wamebaki simameni huko. Mstari watu nakwambia wamechoka, nyewe piteni tu huku hivi. Yaani fresh sana yani. Yaani hapa nasema siku nikipata kesha blue.
Tanzania
Wenye nchi zenu za Europe mtanikoma.
na experience kadhaa, lakini kubwa mbili ambazo ni chekesho. Mara moja nilikuwa nasafiri natoka Tanzania, sababu kazi yangu nasafiri sana. Sasa niko pale, nimefika pale airport, tayari kuna foleni moja kubwa, tumeshapanga mafoleni pale, kuna watu wazungu wa Ulaya sijui nini. Sasa uzuri wa passport zinajulikana, ikiwa nyekundu unajua ni mtu wa Ulaya, usumbuki. Ukiona hii unajua hii ndio ya wenyewe. Mimi nafika pale airport pale, nimeshapita pale, jamaa alikuwa tu passport ile pale, akanichukua moja kwa moja akanipeka pale mbele, akaniweka pale mbele ya watu wamepanga, mpaka niliona aibu yani. Nikasema nimechelewa. Akasema "Ah, passport hiyo." Jamaa naongea Kiswahili lakini akasema wewe Marekani bwana. Yaani kama noma yani, nikasema that's not fair yani. Yaani
What do you mean sio fair? Oh, unajua watu wamehangaikia vipi? Hivi unajua hata watu wamehangaikia vipi kupata hicho hiyo huo moyo unamuongelea? Acha bwana, hebu chukua hiyo privilege.
kuna nyingine tena,
Watu tumesimama sana kwenye mistari bwana. Ah.
nyingine nimeshamaliza siku moja, nimeshamaliza kila kitu. Unaenda pale wakati unaondoka sasa, immigration lazima apite na mihuri alafu uondoke. Sasa kwa kuna sehemu moja ni kwamba Watanzania wana line yao, alafu foreigners kuna line nyingine kawaida ambayo inabidi mimi passport yangu iko ndani, nimetulia zangu na ndala zangu kama kawaida.
Na ndani.
Akaniambia kwamba upo katika mstari, you are in the wrong line. Nikamwambia I'm in correct line, this is sasa mimi ndio nakwambia uko kwenye correct line, hiyo ni ya foreigners. Sasa umejua hamna tatizo, mimi ndio niko kwenye mstari sahihi. Tuone passport yako. Nikampa passport. Oh, I'm so sorry. Well, yaani alikuwa amekaa pamoja huyo akapiga na
Yaani kwa sababu kakuangalia, yani kwa kuangalia wapiga marapa. You know, any yani unajua uje mambo tuna ile profile hiyo sio ratio. Hiyo ni immigration profile. Eh?
Yeah,
Una profile mtu you don't know. Eh? Ujui.
exactly.
Ngoja nani amesemaje? Vipi mwanajeshi wa Kitanzania anaweza kuishi America apply?
Kuna mtu yeah, ngoja nimjibu.
Okay.
Mwanajeshi wa Tanzania unaruhusiwa kuapply for the DV lottery, hakuna tatizo. Ukishinda kawaida, kama ulishapita miongoni mwa zile police clearance record, lazima uoneshe military record, kwa sababu mwanajeshi kawaida kuna mahakama za kijeshi, kwa lazima wajue kama rekodi yako jeshini ilikuwaje, yeah, vitu kama namna hiyo.
Unaokana. Court martial, yeah.
Lakini sasa kama unaamua kuja huku, kama unakuja kuishi Marekani, inabidi uache kazi yako huko, au unless otherwise hizo ukaja zako Marekani, kama ukaja huku ukachukua kadi yako ukawa unarudi Tanzania.
Yeah.
Sasa itategemeana kwamba sija kama ni msaliti huko, usijulikani kwamba kwa inabidi upige kimya kimya.
Right. Yeah.
Usianze kutangaza kwenye Facebook kwamba umeshinda green card lottery. Kwa sababu mimi nimeenda naenda kwetu, mama anaumwa, kumbe mkuja Marekani. Unachukua rudi zako unasikilizia kila baada ya mwaka Christmas, rudi zako Marekani.
Right.
Kwa make sure yako iko active.
Yeah.
Unaruhusiwa.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ah, lakini sasa ukienda kupita kwenye mambo ya security clearance inakuwaje?
As mpaka utafuta hayo.
Kwa hiyo inakuwa issue.
Yeah, kwa hiyo yeah, so hizo kazi za nani za pale, zile kazi unaona jamaa wanafanya pale kazi.
Nani amesema ni nini whatever nini border.
PPP, Border Protection Officer
Yeah.
and Border Protection Officers. Wale wa kwenye border ni border patrol. Wale wanaokopo wale wanagonga visa wanavaa nguo za blue wale. Wale majamaa ukilipwa hela ndogo dola 90,000 kwa mwaka. Usiwaone vile nimesha apply, nimefanya interview, nimeshapita kila kitu.
Acha utani.
Yaani kilichobaki ni kwenda kufanya ile lie detector test, lakini kwa sababu ya corona ikawa imestopishwa.
Wale pale unaambiwa wale wamesimama pale, ile kazi ile pale.
Yeah.
Unaweza ukafanya kama part time pale au inawezekana, ama ukachukua kama nani kazi, ukachukua kazi ya pili na is it possible?
Uwezo sababu ni federal job, kwa hiyo sio part time.
Ah, huwezi
Yeah. Yeah.
90K.
Yeah.
Wale wanagonga gonga wanakuambia leta passport, let me see your ID, show me your ticket.
Weka mihuri. Welcome home.
Wacha bwana.
Yeah.
Kuanzia leo shikamoo. Wacha bwana.
Yeah.
Hatari. Magi anasema wagumu huwa hawasmile. Wakiwa wanakucheki pale, Wagumu kinoma.
Mimi ngoja nikwambie, kuna mbinu za kukutana nao wale watu. Wewe ukifika unaanzisha na stori zako, lazima anabidi awe fair. Kwa sababu wewe unabidi mfano kama umebeba mbegu za mchicha ambazo haziruhusiwi. How was your Christmas, sir? How are you doing? So mnaweza kupiga story. Yaani
Walainishe lainishe yani. Yani actually Doni anasema kweli, anasema kwamba wanasema alikuwa na blue passport. Actually mimi huwa napata kwa sababu mtoto wangu passport yake ya blue. Kwa hiyo kana what is your name? Alafu unajua they have to be friendly to the kids. Sema jina lako nini hivyo. Kwa hiyo kidogo wanakuwa wako.
yeah. Bwana, no matter what,
Lakini
passport ya blue ni level nyingine jamani.
Ah bwana, acha kabisa. Yaani kuna
Siku moja nilikuwa chuo cha Dar es Salaam. Sasa bro wangu alikuwa anafundisha chuoni, alikuwa pale chuoni, amefikia pale kwake. Sasa tunapiga piga story na jamaa fulani karibu na kafeteria ya Utawala. Wazungu wana tabia moja pale chuo kikuu, wanakuja wale wanafunzi. Huwa kila mmoja nani ni mbabe in terms ya country anayotoka. Kwa mfano kwa mtu wa mfano kama Ukraine labda na Finland, Finland anajua ni mbabe. Mnatha anajua mbabe wao wote. Akibuka Mjerumani anakuwa mbabe wa wengine. Yaani kwamba kuna wale
Akitoka Mwingereza hapo.
yeah. Sasa wakati sasa kama kuja sema tumekaa nao pale sasa wakati unajitambulisha sasa baada hapo hamna haja ya kuweza kutambulisha sio kutoka nchi gani, unaona ule baba ameweza kutokeza. Wakasema jamaa wajitambulisha tuko nao pale. Sasa jamaa alikuwa naye tunapiga Kiswahili, akajitambulisha bwana, mimi hapa nasoma si hapa nini na nini na nini. Kufika kwangu sasa mimi naitwa fulani fulani, akibidi anaishi California. Akasema mimi ni Marekani natokea California. Mwenyewe ameonyesha baba mimi si Mjerumani si nchi gani. Akasema wakanywea. Unaona? How do you know Swahili? Akasema nilifanyaga exchange program hapa. Nilibadilika kusoma hapa Tanzania, ndio maana najua Kiswahili. Ndio maliza. Mimi Mfinland. Kuongea kuna jegana wako sijui nchi gani sijui nini. Uliona naliwa huko huko bwana.
Oh my God.
Mimi raia. Tishe. Yeah. Ubalozi wa Marekani nyingine.
Ah.
Nienda kufanya mtihani wa diplomat, ule mtihani wa diplomat ule nilikuwa nakwambia. Sasa nilivyoenda kwa sababu nilikuwa Tanzania na kufanya Tanzania inabidi ufanye ubalozini. Obvious passport yangu iko mfukoni kama kawaida. Mtihani ni saa 3. Obvious kuogopa foleni nikaenda kama saa 1:30 kwenda karibia saa 1:30 nimeshafika pale ubalozi. Wale mapolisi pale, wale security. Unafanya mtihani gani? Ule wa Kiingereza. Nikasema sio mtihani wa Kiingereza, wenyewe mshakariri mtihani ni tough. Nikasema no, ule mtihani wa hapa mfanyikia chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere na mtihani mwingine anakuja kufanya, sikwambia mtihani gani. Una appointment na mtu? Nikasema sina appointment.
Alafu wanaongeaga ovyo ovyo kweli yani.
Mtihani appointment. Kwa hiyo I don't care nani anakuwa invigilator, as long as mimi na document za kufanya mtihani, sina haja ya kuwa na appointment na mtu. Mbona sasa umekuja mapema sana? Nasema obviously sitaki kukutana na foleni. Ni kama msarabu najibu yale maswali yao. Basi zunguka zunguka kidogo au usubirie hapo. Ikishafika kwenye saa mbili mbili na robo then utakuja. Nikasema okay. Nikatoa zangu pale, nikazunguka zunguka pale nje nini. Yeah. Then nikarudi kama saa 2:15. Kufika pale, tupe ID yako. Nikatoa ID, nikawapa passport yangu. Ni Marekani. Nikasema bwana samahani, usituambie kwanza kama tumepesha sijui nini. Yaani jamaa walikuwa pole.
Wanabadilika.
Walibadilika kwamba
Yani lazima.
you treat someone just normal.
Why? Because exactly. Yani why kwa nini? Yani hamna kitu kinanikeraga kama hicho. Yani kwa sababu mtu ametoka sehemu fulani. Actually mimi bila hata Umarekani ile kutoa tu ID kuna ofisi za serikali ya Tanzania, kutoa tu ID unaona hata treatment inafanya nini? Inabadilika, afu inanikera, anamuona anamtreat mtu mwingine tofauti. Yani I don't know.
Exactly.
Ngoja nikwambie kakaangu, nataka ni post hii video alafu turudi tuendelee.
Oh.
Jamani, si mna enjoy conversation? Rudi basi, nataka tu kuipost video alafu then naingia live sasa dakika moja, dakika mbili, don't go. Si mnamuenjoy kaka EBM? Au sio? Haya.
Dakika 2 tu na post video afu we're coming back.
Okay.
All right, thank you, thank you, thank you.